Na kukaribisha tena msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa 4 wa simulizi tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Na katika sehemu ya pili ilikuwa tumeishia pale ambapo Druids amefanikiwa kumjua mtu ambaye alikuwa anadukua taarifa zao, na hiyo ilikuwa ni baada ya wao kutengeneza mfumo mwingine mpya na kujaribu kujihaki wenyewe na kuacha njia wazi ya bwana huyo Ali Sykes akajaribu kupita kwenye njia na wakaweza kufanikiwa kujua mara aliko na picha zake na kila kitu. Nguvu zetu hakuna tukala zipo kwenye viganja vya Druids. Kazi kama hizi hazijafanyika siku nyingi sana kiasi kwamba tumeshaanza kuonekana kawaida. Huyu ndiye mtu ambaye alikuwa ametumia moja kati ya simu humu ndani kumpa taarifa baba kufika mtaa wa Twiga na kisha akatekwa siku ile. Nipeni location, anataka kukamatwa usiku huu huyu. Genesis aliongea huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho. Alirudi baada ya dakika 5 akiwa ameshavaa suti yake nyeusi. Hayo ndio yalikuwa ni mavazi yake ya kazi. Druids waliunganisha kifaa cha mawasiliano na yeye, kisha Genesis alikuwa tayari kabisa kwenda kumkamata Ali Sykes. Wakati akitoka alikutana na Carlos ambaye alikuwa ameshavaa mavazi yake ya ufundi umeme. Mkononi alikuwa na begi lake la vifaa vya umeme, lakini ndani yake kulikuwa kumewekwa bunduki fupi ya masafa marefu. Naenda na wewe kiongozi wangu, Carlos aliongea huku akiwa anaachia tabasamu usoni mwake. Genesis alifurahi kusikia hivyo. Wakatoka pamoja huko chini na kuingia kwenye gari. Alitoka taratibu ndani ya nyumba hiyo na kuanza safari ya kwenda kwenye nyumba ambayo alikuwa amejificha Engineer Ali Sykes. Kilichoendelea msikilizaji, takujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii ya tatu ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Nihukumiwe Tena. Mtunzi ni George Daktani SR, msimuliaji ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix, ambao tunakuletea simulizi nzuri na tamu kweli kweli kupitia YouTube channel Simulizi Mix, S Mix App, application ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677 062012. Kuna burudani msikilizaji katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Nihukumiwe Tena. Simulizi inaendelea. Wingu zito lilikuwa limetanda juu ya anga la jiji la Zul. Ilikuwa ni ishara ya kuanguka kwa mvua kubwa kwa jiji hilo lililokuwa liko mwambao wa bahari ya Hindi. Genesis alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva akiendesha gari kwa kasi kwenda kusini magharibi mwa jiji hilo. Nje kidogo hilo jiji kulikuwa kuna kijiji kilikuwa kinaitwa Mwaya. Ndani ya kijiji hicho aliweza kuonekanika Sykes akiwa anafanya kazi kutokea hapo. Unatakiwa kuongeza kasi ya gari kama unataka kufika eneo husika ndani ya muda. Endesha gari kiongozi. Sauti ya Mona ilisikika masikioni mwa Genesis ambaye alikuwa amebadili gia na kuongeza kasi mpaka Carlos aliamua kujifunga tu vizuri kwenye kiti chake ili kama kuna la kutokea basi apate nafuu ya majeraha. Licha ya hali ya hewa kuwa ya mawingu na upepo, bado Genesis jasho lilikuwa linamtiririka mwilini mwake. Alikuwa amechemka mfano wa mwili wa mtu mwenye homa kali sana. Hiyo ndo hali yake ya kawaida anapokuwa anaenda kufanya kazi. Ni nyumba namba 30 FID. Imezungukwa na miembe 8, mita 20 kutoka ilipo nyumba hiyo. Hivyo ni rahisi kabisa wao kuweza kuona upande wote ule utakaoweza kutokea. Kuwa makini usije kumaliza kabla hujafikia hiyo nyumba. Mona alisikika tena kwenye line. Genesis akatikisa kichwa kuashiria kukubali, na Mona ambaye alikuwa akimuona mtu huyo moja kwa moja alitambua ujumbe umefika na mtu alikuwa amemuelewa. Gari lilikuwa limefika kwenye kijiji hicho ambacho kilikuwa maarufu kwa wanajeshi wengi sana waliokuwa wamestaafu kazi zao kwenda kujenga. Hata nyumba nambari 30 FID ilikuwa ni nyumba ya mwanajeshi ambaye alikuwa amepokea pesa nyingi kutoka kwa watu wao. Aliwachia na kwenda zake. Haraka sana walibadilisha nguo na kuvaa mavazi yao ya komando yenye nembo ya TC mgongoni, kifuani, mabegani na kwenye kofia za kulinda kichwa dhidi ya risasi. Karosi alifunga bunduki yake vizuri kisha walipeana tano tayari kwa ajili ya kazi hiyo ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yao. Tumeshafika hapa, nipe maelekezo zaidi. Nyumba sita kutoka hapo mlipo ndipo ilipo hiyo nyumba. Kama nilivyoeleza hapo awali, nyumba imezungukwa na miembe 8. Juu ya hiyo miembe wanakaa watu hata wawili au watatu, hivyo msisogee kichwa kichwa. Nimekupata. Mtu wetu bado anaonekana yupo? Yupo bado, hajaenda popote pale. Mark alidakia kujibu swali hilo. Yeye alikuwa na hasira sana na Sykes kwa kuwafanya kushindwa kufanya kazi muda mrefu. Genesis na Carlos walikuwa wameshakamilika kupitia upande wa nyuma. Walikata sinyali kunazunguka nyumba hiyo kama uzio wake halisi. Genesis akampa ishara Carlos na papo hapo mdunguaji huyo alielewa nini ambacho alitaka kufanya. Genesis alitimua mbio kwa kasi mpaka kufikia mwembe mmoja hivi.
Alijificha kwenye mti huo kutazama mbele. Hapo hapo kilisikia kishindo cha mtu akitua. Ilitupwa ngumi kali na mtu huyo ikamkosa Genesis ambaye kwake kuwepa alikuwa jambo gumu sana. Ngumi ikatua kwenye mti kwa nguvu na kubandua gamba la mti huo. Jitu hilo likatupa teke kwa nguvu kweli kweli. Likatua kwenye mti baada tu ya Genesis kukwepa tena. Aligeuka kwa kasi akanyosha mkono, mkononi alikuwa na kisu. Carlos alipokuwa amejificha na bunduki yake alifanya kazi yake. Wakati Genesis akipambana na mtu huyo, ndani tayari alishaonekana. Wanaume watatu wenye miili mikubwa na iliyokuwa imepanda hewani walijitokeza watatu wakiwa na bunduki zao. Carlos alifyatua risasi ikaenda kufumua kichwa cha mmoja kati ya hao watatu. Wakashtuka huku alichokiona mbele yao kiwashangaza sana. Genesis alimkamata yule mtu kwa nguvu kisha akamng'ata shingoni na kung'oka na kipande cha nyama ambacho alikitema mbele yao. Walianza kurudi nyuma huku wakipiga risasi ovyo ovyo. Carlos alikifumua kichwa cha mwingine kwa risasi zake nzito za masafa marefu. Mmoja aliyekuwa amebaki akatimua mbio. Wakati anataka kufunga mlango, mkono wa mtu huyo ulizuia, kisha likapigwa teke kali sana likavunja mbao ya mlango na kumpata mtu huyo kifuani. Alitupa chini akaseleka mpaka kwenda kujigonga kwa nguvu ukutani. Shughuli yake ilikuwa imeishia hapo. Genesis aliingia na chumba hicho mdomoni na kifuani akiwa amechafuka kwa damu. Ndani palikuwa kimya, mitambo yote iliyokuwa sebuleni hapo ilionekana kutelekezwa. Watu walishakimbia baada tu ya kile walichokuwa wamekiona kinatokea pale nje. Akiwa anashangaa ukubwa wa vifaa hivyo, sauti ya muungurumo wa gari ilikuwa inatoka eneo hilo kasikika. Hey Carlos, fanya kweli sasa, hilo gari halitaki kabisa kwenda pote pale. Fanya kweli Carlos. Sauti Genesis kasikika kwenye masikio ya Carlos ambaye alitafuta tairi la gari na kuachia risasi. Ndani ya sekunde tu gari hilo likawa limepinduka mara mbili. Kazi ilikuwa imekwisha hapo. Waliokuwa ndani ya gari walikuwa wajitambua na jinsi alichukua mtu wake tu. Alimweka begani na kuondoka naye. Watu wawili tu wenye muunganiko mzuri walifanikisha kukamatwa kwa Sykes ambaye alidukua sana taarifa za Druids na kuwapa shida sana. Sykes alidukua mpaka mawasiliano ya George Peter Mazinge na kumkamatisha kwa watu wa Simon Pino. Leo alinaswa na ataenda kueleza yote huko mbele ya safari. Tukirudi ndani ya pali ulikotokea msiba mzito, watu 9 walikuwa wamefariki baada tu ya watu wale kuvamia. Lengo lao la kuchoma eneo hilo likashindikana kutokana na baada ya TXO na watu wake kujitokeza kutoa msaada. Baada ya watu wote kutolewa ndani ya ukumbi wa Ndago na kukaguliwa, alipatikana waziri mkuu, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Dr. Mago akajiweka mbele na kuelezea kwamba yeye ndiye mtu ambaye alikuwa amemleta hapo kiongozi huyo. Dr. Mago akaeleza kila kitu. TXO na Jenerali Teo walichagua kuwaelewa watu hao wawili. Waliruhusu watu hao kuondoka na wao walibaki bado kumalizia tu shughuli za hapa na pale zilizokuwa zinaendelea tu ndani ya eneo hilo. Usiku wa leo mimi na watu wangu tutaondoka kwenda huko Batu. Tunataka kufika eneo hilo kabla kiongozi hajapoteza maisha. Hatujui ni lini ambako atachukua maamuzi ya kuweza kumua kiongozi wetu. TXO ambaye Jenerali Teo ambaye aliinamisha kichwa chake chini baada ya kusikia tena taarifa hiyo. Sina cha kukupinga zaidi. Nimejaribu kuweza kushawishi sana lakini inaonekana kwamba imeshindikana. Batu ni kambi ambayo ipo kwenye eneo lenye baridi kali sana na pia ni eneo ambalo sio rahisi mtu kuweza kuingia. Sijajua namna jinsi mlivyojipanga. Sijajua namna jinsi mna uwezo kiasi gani, ila kama mtafanikiwa kufika na kuweza kuingia itakuwa ni vizuri sana. Usiwe na wasiwasi kuhusu sisi. Tupatie tu zile silaha ambazo ndizo kuomba, kisha sisi tutaondoka kwenda huko. Na kuhakikishia kurudi hapa nikiwa na George mikononi mwangu. Akiwa hai au amekufa, ninachotaka mimi ni kuhakikisha kwamba ni kuona mtu huyo amerudi nyumbani. Sawa, nikutakia kila la heri kwenye kutimiza majukumu yako. Walipeana mikono watu hao wawili ambao walikuwa ni kama baba na mtoto ndani ya jeshi la nchi ya Tanzania. TXO alikuwa anaenda kwenye kazi ya kumkomboa mwanakijiji Peter Mazinge ambaye alikuwa anashikiliwa kama mateka huko iliko kambi iliyoko inaitwa Batu. Jioni ya siku hiyo, silaha alizokuwa ameomba TXO kutoka kwa MIO zilikabidhiwa. Alipewa na makomando 6 ambao Jenerali Teo alimuomba aende nao, watamsaidia huko mbele. Saa 1 usiku gari 3 zikaondoka ndani ya kambi ya MIO kwenda kwenye operation hiyo ya ukombozi wa kumkomboa George Peter Mazinge. Jenerali Teo aliumia sana moyoni mwake kwani alihisi kuna asilimia kubwa sana za kutoonana tena na TXO. Kama jambo lingekuwa liko ndani ya uwezo wake basi angemzuia, asingemruhusu kabisa kwenda huko. Tukirudi upande wa mtaalamu wetu Simon Pino alianza kuingiwa na wasiwasi moyoni mwake.
Alipata taarifa na Sykes kwamba kazi aliyokuwa ametoa kachome moto eneo la Paris ilishindikana baada ya watu kutokea na kuwazuia watu wao ambao hata hivyo wote walishapoteza maisha. Akiwa ofisini kwake, katibu wake alileta taarifa kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ametumwa kutoka ofisi ya rais na alikuwa amekuja na ujumbe. Simoni Pino alikumbuka siku tatu alizopewa zilikuwa zimeisha, hivyo rais alitaka kujua kama gavana huyo ameshamwachia mwandishi huyo au amepuuza. Aliinuka kwenye kiti chake na kutazama chini eneo la nje, kwa kuwa alikuwa gorofani. Aliona askari wengi wakiwa na silaha wapo chini hapo. Alitabasamu kuona hivyo, akamwambia katibu wake aende kwanza, anataka kuzungumza na rais kwenye simu. Akatoa simu yake na kumpigia mtu huyo. Simu ilipokelewa, akajitambulisha, ndipo iliposogezwa kwa mheshimiwa rais. Kama upo na watu karibu yako, naomba uwaambie kwamba wasogee mbali kidogo, nisije kabisa nikamwaga mchele kwenye kuku wengi. Siri hapa, akijua mtu mwingine basi itakuwa inakuongezea madeni ambayo hautokuwa na uwezo wa kuweza kuyalipa zaidi tu ya kufuata kile ambacho watu watakuwa wanataka. Simoni Pino aliongea kujiamini sana na kumfanya rais kwenda kwenye chumba chake peke yake. Akamruhusu gavana huyo kuongea baada ya kuona sasa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwasikiliza. Unakumbuka ni watu wangapi ambao umewapeleka Batu toka ulipokuwa umeingia madarakani? Swali likatoka kwa gavana kwenda kwa rais. Swali hilo likamshtua sana rais huyo ambaye watu wengi walikuwa wanamfahamu kama mtu mwema sana. Najua hata idadi hukumbuki, si ndio? Kila uliyekuwa unamuona anakuja kuwa hatari kwenye safari yako ya kugombea muhula wa pili, ulimpeleka Batu, ukalipa pesa nyingi sana. Mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, wewe ndiye mtu ambaye una wafungwa wengi sana wa moja kwa moja pale Batu. Hakuna mtu anayekufikia wewe na hakuna mtu ambaye anakukaribia. Nisiongee zaidi. Kwenye hili chagua moja. Uendelee kunisumbua tu nifanye maamuzi ya kuweka maovu yako hadharani au niache na huyu mtu. Chagua wewe cha kufanya. Simoni Pino aliongea kwa kujiamini sana kwa kuwa alishajua rais ameshtuka mno kutambua kama gavana huyo anafahamu kwamba kuwa huwa anapeleka wapinzani wake wakafichwa huko Batu. Kimya kilipita kwenye simu hiyo na Simoni Pino akiwa dirishani hapo akamwona mwakilishi wa rais akiondoka na kundi kubwa la askari polisi aliyokuwa amekuja nao. Simoni Pino alikuwa amemshinda rais ndani ya dakika chache sana. Leo nitakwenda huko Batu, nataka huyu mtu anipatie hizo pesa kwa lazima. Simoni Pino akaongea kwa hasira huku akiwa anakusanya simu zake tatu mezani, akachukua koti lake na kutoka haraka, akamwambia katibu wake anahitaji usafiri wa helikopta. Katibu akafanya kazi yake mapema sana. Aliagiza tu kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa inampeleka sana huko. Na baada ya nusu saa gavana Simoni Pino alikuwa anapanda chombo hicho cha usafiri kwenda Batu. Safari hii alipania sana kwenda kumlazimisha mtu kutoa kiasi cha pesa alichokuwa nacho. Aliondoka jini alishakiwa na wataalamu wa kuhamisha pesa katika kiwango kikubwa. Wataalamu wao waliambiwa kwamba siku hiyo watafanya kazi usiku kucha. Ndani ya kambi ya Batu, Jenerali Binyamana alikuwa yuko mbele ya chumba cha mwandishi Peter Mazinge. Masaa 45 pekee alikuwa amebaki kwenda kwenye muda ambao mwandishi huyo alisema kwamba atatoka mwenyewe kwenye chumba hicho. Leo Jenerali Binyamana alikuwa anashangaa kumkuta mwamba huyo akiwa na akila wakati wa mchana ndani ya miezi yote mitatu aliyokuwa amekaa ndani hapo. Hakuwahi kuonekana kula wakati wa mchana hata siku moja. Imekuwaje tena leo unakula mchana? Jenerali Binyamana aliuliza huku akiwa anatabasamu. George naye pia alitabasamu usoni mwake. Muda wa kurudi nyumbani umekaribia. Hivyo nataka siku ya kutoka hapa niwe na nguvu za kutembea kutoka hapa. Napenda sana unavyojiamini aise. Yaani kama watu wengi wangekuwa wanajiamini kama wewe, basi dunia isingekuwa nyepesi kwa mwanadamu kuishi. Dunia ina watu wengi sana kama mimi. Inatokana na tu kujiamini kwako, unakutumia kwenye nini? Mafanikio yana siri tatu tu. Mengine yote yataongozwa na tabia zako. Siri ya kwanza ni kujiamini. Siri ya pili kumtanguliza Mungu, na siri ya tatu ni kujituma katika kile ambacho unachokifanya. Nakupa mfano hai. Mwizi akikosa vitu hivyo vitatu, anashindwa kuiba. Bondia akikosa hivyo vitu vitatu, anakwenda chini kwenye mapambano. Hata timu ya mpira pia inapokuwa imezidiwa kwenye vitu hivyo vitatu, inapoteza mchezo. Mimi ninavyo vyote vitatu. Na ndio maana nitaondoka hapa na hamtaamini kama ninaweza kabisa kuondoka hapa. Inaweza isiwe rahisi kama ambavyo nafikiria. Ungeona na jinsi ile eneo jinsi lilivyo, usingefikiri kabisa kutoroka. Huko nje eneo lote lina baridi kali sana. Huwezi kutembea zaidi ya kilomita 1 ukawa haujaganda, utashindwa tu na utafia njiani ukiwa bado hatujafika popote pale. Mimi ni druids mkubwa kuliko wote unaowafahamu wewe. Naelewa kwa nini watu wenu mnapandikiza vinasaba vya mbwa mwitu ili kuweza kumudu hali ya hewa ya baridi kali huko nje.
Mwili wangu unaweza kuendana na mazingira hata baridi kali zaidi ya safu za milima mirefu zaidi duniani. Hivyo nikifanikiwa kutoka hapa, ujue kabisa nitaondoka moja kwa moja. Kama kuna siku nitarudi hapa, basi ujue kabisa nitarudi kuja kuchukua watu wote wa eneo hili, na hili eneo litafungwa. Una ndoto kubwa sana ese ndugu yangu. Hivyo ndivyo wanavyoishi waandishi wote duniani. Wanaishi na ndoto kubwa sana. Ila hiki ambacho ninachokuambia wewe sio ndoto. Ni kitu ambacho nitakifanya kweli kabisa na utashuhudia kwa macho yako. Hebu ona. George alijaza maji mdomoni mwake kisha akapuliza kwenda ukutani. Ukuta ukalona kisha ukauka hapo hapo. Alisikia kwenye ukuta huo akajaza tena maji mdomoni mwake kisha akapuliza pale pale. Ukuta ulianza kumomonyoka. Maji hayo yalikuwa yanatafuna ukuta ukawa unapukutika kabisa. Alimwaga maji ya kawaida kuzuia ukuta usimalizike kabisa, akaweza kuona upande wa pili. Jenerali Bimenyimana alirudi nyuma kwa uoga sana. Hakuwahi kuona kitu kama hicho kwenye maisha yake. Huu ni ukuta, na nadhani kwamba unafahamu ukuta hapa ni mgumu kuliko mwili wako wewe. Nikikutemea maji haya hapa, kitakachobaki kwenye mwili wako ni mifupa pekee. Nyama zote zinashuka. Je, mtaweza kunizuia nisitoke? George alicheka kwa nguvu sana, na sasa leo kile kishindo ambacho Jenerali Bimenyimana aliwahi kukiota alikuwa anakisikia. Alikitazama kioo namna jinsi kilivyokuwa kinatikisika wakati mtu akiwa anacheka kwa nguvu sana. Kilikuwa kinatikisika kwa nguvu sana, na anakumbuka ndotoni baada ya kutikisika kioo kilivunjika vipande vipande na vikamuua Doxy ambaye alikuwa anataka kumzuia mtu huyo. Jenerali Bimenyimana alitimua mbio kuondoka huko chini. Mageti matatu ya kuingia huko chini aliyafunga pamoja na ukuta mzito wa jiwe ambao ulifungwa kwa kifaa maalum. Kutoka huko chini kwa binadamu wa kawaida ilikuwa ni ngumu sana, labda George Peter Mazinge na nguvu zake za ajabu. Hebu endelea kubaki na mimi, bado na mengi ya kukujuza juu ya msakata hili la kusisimua kweli kweli la simulizi Nihukumiwe Tena. Jenerali Bimenyimana akiwa ndani ya ofisi yake ametulia kwa hofu kubwa, alishangaa sana baada ya kuona mtu anaingia kwenye ofisi yake bila hata kupiga hodi. Nimepiga hodi kiongozi wangu, nilipoona kimya ndipo nikawa nimeingia kuona una tatizo gani, maana hata mlango pia haukuwa umefungwa kwa kama ilivyo kawaida. Hujagonga mlango unabisha nini sasa? Ningesikia. Jenerali Bimenyimana alimkaba mtu huyo kwa nguvu sana. Kijana huyo akahisi kwamba kuna jambo alipo sawa kiongozi wake. Hakuwahi kumfanyia hivyo hata mara moja kwenye maisha yake yote. Alijitetea mpaka kamanda huyo alipomwachia. Kiongozi yupo njiani, baada ya masaa matatu atakuwa amefika hapa. Kijana huyo alimpa taarifa juu ya ujio wa Simon Pino ndani ya kambi hiyo. Jenerali Bimenyimana aliposikia hivyo haraka sana akatoka kwenye ofisi hiyo na kwenda upande wa madaktari. Akamfuata mmoja madaktari humo ndani, wakasogea pembeni kidogo ili kuweza kuteta jambo. Vipi, ulishafanya kama nilivyokuwa nimekuagiza? Ndio, nishafanya hivyo. Mtu kama jilo kitabibu basi hawezi kabisa kugundua chochote kile. Kwa hiyo ni kuamini wewe, sio? Ya, niamini mimi. Kama kutakuwa na kufeli kokote kule basi mzigo wote nitaubeba mimi. Sina namna ya kuweza kuangusha nyumba bovu na kitazama sigundue chochote kile. Hilo wala utusha na wasiwasi nalo. Jenerali Bimenyimana aliposikia hivyo basi akarudi kwenye ofisi yake na kumsubiri Simon Pino. Muda ulienda haraka sana, kwani alishasinzia kidogo tu na alishtuka baada ya kusikia sauti ya chopa ikitoka kwenye moja kati ya kiwanja ndani ya kambi hiyo. Haraka alichukua koti lake kubwa na akalivaa, akavaa glove mikononi mwake kisha akatoka nje kwenda kumpokea Simon Pino. Kwenye chopa walishuka watu sita, Simon Pino, walinzi wake watatu na wataalamu wawili. Jenerali Bimenyimana alimkaribisha ndani, wakaingia wakiwa kimya tu, leo tofauti na siku zote. Walienda kwenye ofisi ya Jenerali Bimenyimana, walikaa humo wawili tu ili kuzungumza jambo. Leo nimekuja kuzungumza na yule kaidi. Nataka anipe hizo pesa hata kwa nguvu yani. Gavana Simon Pino aliongea huku akiwa anapikicha mikono yake ambayo vidole vilikuwa vimeshaanza kufa ganzi kwa baridi kali sana. Kukupa pesa itakuwa ni ngumu sana. Tayari anajua tumeshaua mabinti zake. Tumeshambulia eneo lake. Sidhani kama atakuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Kama atakataa basi tutamuuza kama mateka kwa serikali yake. Ni mtu ambaye anatafutwa sana na vyombo vya usalama kwa nchi yake. Tutauzia kwa sababu sisi ndio ambao tuliofanikiwa kuweza kumpata. Ungekuwa na wazo kutoka mwanzo hivi sasa ungekwisha sahau kabisa kuhusu huyo mtu. Ndio serikali yao haitaweza kabisa kunipatia pesa nyingi kama ambazo ningezipata kwake. Kwake huwezi kupata hata shilingi 100 mbovu. Huyu mtu ndiye tafsiri sahihi kabisa neno mkaidi. Asikilize kile ambacho mtu atamwambia halafu eti anashangaza sana, hajafanya kwamba eti haogopi kifo.
Haogopi kifo kwa sababu anafahamu kwamba hatuwezi kabisa kumuua na tunachotaka si ni pesa. Kiburi chake kipo hapo tu yani. Kama hakuna pesa tumue tu afe kuliko anavyokuwa anabaki hapa na kuendelea kutufanya sisi tukaishi kwa mashaka sana. Kuna mashaka gani? Pale alipo yeye hawezi kabisa kwenda pote pale. Tunaweza kumficha pale kwa miaka 100 na akafia pale pale. Sinamuona Doxy mwanzoni pale alivyokuwa anapiga mikwala, lakini mwisho wa siku aligundua kwamba hawezi kabisa kwenda popote pale. Ile Benjamin aliona kwamba ni bora tu kukaa kimya, yeye ndiye ambaye aliyekuwa anakutana na vioja vya George. Simoni Pino alikuwa anataka kwenda kumuona mtu huyo. Jenerali Benjamin aliongoza njia, lakini moyo wake ulidunda mpaka akawa kama vile unataka kuchomoka kwenye shati lake yani. Aliogopa sana kurudi kule chini, lakini hakuona jinsi, aliona bora na wao pia wapelekwe wakaone wakajionee wenyewe. Upande mwingine wa simulizi, wapo ambao wanasema kwamba ni mtu, ila wengine wanasema kwamba ni jini, kwa sababu jeshi la polisi na usalama wa taifa kwa pamoja hawajawahi kabisa kufanikiwa kumjua hata sura yake, licha kama amefanya mauaji ya watu wote sita. Sasa huyo atakuwa ni mtu kweli? Atakuwa ni mkongwe kwenye kazi yake ese, muuaji ambaye anafanya mauaji na haachi alama ya ushahidi wa aina yoyote ile. Ni hatari sana huyo mtu eti. Basi hivyo ndivyo alivyo. Na unaambiwa kwamba hiyo miili ya watu wote wenye magenge yote imeokotwa, imeoza vibaya sana. Yaani anawang'ata hapa shingoni alafu inakuwa ndio basi tena yani. Anawang'ata tena, kama anang'ata si polisi walikuwa wanapata alama za hayo meno yake tayari. Du, wewe unachoelewa ni kompyuta tu, mambo mengine haya ungekaa kimya kabisa. Hebu kwenye kona nataka kusema kwamba hiyo kazi kafanya tu mtu mmoja peke yake. Ndio hivyo, na alikuwa anatoa taarifa kabisa kwa vyombo vya usalama. Sasa kinachowaumiza polisi ni kuwaza huyo alikuwa ni mtu mmoja. Je, wakija sawa wawili au watatu halafu eti wanang'ata? Ha! Sykes alishtuka kutoka usingizini baada ya kukumbuka namna jinsi rafiki yake mmoja alivyokuwa anasimulia namna Macmillan Kunte alivyokuwa anang'ata. Alikuwa amefungwa kwenye kiti cha chuma na maalum kwa ajili ya kuweza kumtuliza mtu, kwani kilikuwa na sehemu ya kubana mpaka shingo yani. Oh. Alishusha pumzi ndefu baada ya kukumbuka namna jinsi alivyokuwa amemuona mtu aking'atwa na Genesis, na mtu huyo alidondoka chini na kufa. Hakuamini kama tukio lile alikuwa amelishuhudia kwa macho yake. Alitazama kulia na kushoto, chumba kilikuwa kitupu na haikuwa na chochote zaidi ya yeye na hicho kiti. Taa iliwaka ndani ya chumba hicho. Kisha aliingia Genesis akiwa yuko ndani ya suti nyeusi. Sykes hakuweza kumkumbuka kwa kuwa kule alikuwa amevaa mavazi ya kikomando. Umeamka salama? Karibu sana ndugu yetu. Tumekuvusha hapa ili kukupa nafasi ya kuweza kutueleza ni akina nani ambao unafanya nao kazi hii hapa ambayo inaleta usumbufu sana kwa kiasi kikubwa. Na wachia wenzangu nadhani utazungumza nao vizuri zaidi kwa kuwa mnafahamiana. Genesis akatoka ndani ya chumba hicho, kisha wakaingia watu wawili wakiwa na vinyago usoni mwao. Sykes aliwatazama watu hao lakini hakuweza kuwakumbuka hata kidogo. Hakufahamu hata nani huyo ambaye alikuwa ametumia kinyago cha sura ya mwanamke mzee ambaye alikuwa analia huku machozi yakiwa yanatiririka, na mwingine alikuwa anatumia kinyago chenye sura ya nyani mzee mwenye kipara. Alijaribu kuweza kuvuta kumbukumbu lakini hakukumbuka chochote kile zaidi ya tu ya kuishia kuwatazama tu usoni. Gali Macnon, mwite Mark, na Dark Dante, yani Kiiza, walikuwa na hasira sana na Sykes. Baada ya Genesis kumfikisha ndani ya Black House, wao ndio walichukua jukumu la kuweza kumuuliza maswali. Sykes hakuwa nunda wala hakuwa na mwili imara wa kuweza kuvumilia maumivu ya mateso makali sana ambayo alipatiwa. Baada ya kipigo kidogo toka ameanza kusimulia kila kitu. Kila mmoja alikuwa makini kumsikiliza ili kubaini kama ambacho atakisema hakikuwa na uongo ndani yake. Tulisambaratika baada ya kuvamiwa na MI0 ambao alikuwa anaongozwa na Kanali Beka. Kiongozi wetu Dr. Tondolo alikamatwa siku kadhaa mbele baada ya kuhusika kwenye ile biashara ya kuingiza zile dawa na vifaa vya tiba. Sikuwa na pa kwenda, na kama mnavyojua mimi ni mtu ambaye natafutwa sana. Wakati nikiwa niko mtaani naendelea tu kuwakimbia waliokuwa wananitafuta, nilinasa kwenye mikono ya Punjabi. Huyu Punjabi ndiye mtu ambaye anawaongoza hawa watu. Yeye ni Muhindi mweusi, komando aliyeshiba mafunzo, na yeye pia ndiye ambaye anayesimamia mafunzo ya hao wote ambao unawaona. Hata kama mnaweza kupigana kwa namna gani, bado hakuna mtu ambaye anaweza kupigana na huyo Punjabi. Alinikamata mimi akaniambia kwamba kazi yangu ni kuwatafutia tu alipo mwandishi George Peter Mazinge ili waweze kumteka. Nisingeweza kukataa kwa sababu nilifanya kazi wakati wote bastola ipo kisogoni kwangu.
Yeye wakati huo alikuwa anawasiliana na baba mmoja hivi ambaye kijana wake ana tatizo la macho na alikuwa anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji wa macho hayo haraka sana. Mimi nikatumia mwanga huo huo kuweza kumpata. Na nilipokuwa nimeweza kufanya hilo, nikafanikiwa kudukua taarifa zenu, japo alikuwa kukuboa na alikuwa anataka kuongea zaidi, lakini Dark Dante alimchapa ngumi kali sana tumboni kwake. Sykes alijitahidi kuweza kujibana lakini alishindwa. Alihisi kama vile anataka kutapika lakini hakuna kilichokuwa kinatoka. Akapigwa ngumi nyingine kali sana kwenye upande wa shavu la kushoto. Sykes aliona nyota nyota nyingi sana na mwanga wa taa aliuona kwa mbali sana. Ai, taniua sasa, mbona nimekubali kusema kila kitu? Sykes alijitetea huku akiwa amelegea sana. Dark Dante alitaka kumchapa tena lakini Genesis alishafika kwenye chumba hicho na kumzuia mtu huyo kuendelea kumpiga Sykes. Hebu acha, anaweza kufa huyu halafu tukakosa maelezo muhimu sana. Genesis alimwambia Dark Dante ambaye alikuwa amefura kwa hasira kali sana. Walimtuliza mpaka katulia kwa hasira, walimpa nafasi atoke nje akapumzike wakati wao wakiwa wanaendelea kumhoji mtu huyo. Sykes alimwagiwa maji ya baridi. Maumivu aliyokuwa ameyapata yalimfanya kuhisi dunia kweli ni chungu. Nimekuja mimi mwenyewe, nataka unieleze kuhusu Batu. Je, umewahi kufika huko Batu? Genesis akamuuliza Sykes ambaye aliishia kutikisa kichwa kukataa. Genesis aliagiza dawa ambayo ililetwa haraka sana na Dr. Christina. Walimpatia akasukutua tu kisha akatema. Ilikuwa ni ganzi ya kuondoa maumivu. Baada ya dakika moja Sykes alikuwa anaweza kuongea kama kawaida. Umefanya nao kazi kwa muda gani? Ni mwaka mmoja tu na miezi mitatu sasa, sijawahi kabisa kupelekwa Batu kwa sababu toka walipokuwa wamenikamata wao walikuwa hapa hapa nchini. Tumekaa kwa muda mrefu sana mjini Mosul kabla ya kuhamia kwa nyumba ambayo ilikuwa imekuja kunikamata. Haujui chochote kuhusu kambi ya Batu? Sijui chochote kuhusu huko wala hata kinachoendelea. Sasa una kazi gani hapa duniani? Hey, kanilete chainsaw huko ni mkate miguu huyu mtu. Jenesa aliongea kwa vitisho na kweli Dr. Christina alitoka na kwenda kutafuta mashine hiyo ya kuchana mbao. Ikipitishwa kwenye mwili wa mwanadamu basi inakata kama kisu kikali kweli kweli kinavyokata nyanya. No, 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 no. Naomba nisikilize, naomba nisikilize japo mara moja tu. Sykes alipoona kwamba Genesis anawasha kweli hiyo mashine aliogopa sana na kuanza kupiga kelele kuomba kwamba asikilizwe. Genesis alijifanya kwamba kuto kumsikia kaipeleka karibu kabisa na mguu wa mtu huyo. Sykes alikubali kusema kila kitu. Nitasema, nitasema, nitasema. Naomba usinikate mguu wangu. Genesis alisogezewa kiti cha kukaa, alikaa hapo na kumsikiza Sykes ambaye alikubali kutoa siri za huko Batu. Batu ni kambi ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Ipo mkoani Njombe. Miaka 20 iliyopita mkoa wa Njombe ulikumbwa na baridi kali sana kwa mara ya kwanza, hali ambayo ilisababisha watu wengi sana wakakimbia mkoa huo. Baridi kali la kudondoka kama barafu kwa zaidi ya robo tatu ya mwaka mzima iliwakimbiza watu wengi sana. Eneo hilo la Batu ndio eneo lenye baridi kali zaidi na lipo mbali kidogo na makazi ya watu. Hata neno Batu lenyewe limetokana na watu ambao walikuwa wanaishi karibu na maeneo hayo na kusema barafu tu. Watu waliokuwa wakiulizwa vipi kukoje huko, wanajibu leo barafu tu. Basi ikawa ni barafu tu mpaka ikafupishwa na kuwa Batu. Kambi hiyo ilikuwa ni ya kikosi maalum cha ambacho mnakifahamu. Baada ya baridi kuzidi kuwa kali sana, jeshi likapanga kuhama huko. Walikuwepo watu wachache ambao walikataa eneo hilo kwamba lisihame. Mmoja wao anaitwa jina Lebi Jemana. Hivyo walifanya siri kubwa sana na baadhi ya makamanda wenzake wao wakabaki tu huko. Sasa kambi haikuwa na makomando wa kutosha, hivyo wakawa wanafanya ukatili sasa. Walikuwa wanavamia misafara ya wanajeshi kwenye madaraja, wanavunja daraja na ajali inatokea. Waliondoka na wale wachache ambao walikuwa wamepona. Walienda nao ndani ya eneo hilo na kuwapandikiza vitu. Ndio maana linapatikana jitu la mwili namna ile. Mtu ana mwili mkubwa lakini ni mwepesi sana. Wanawapitisha kwenye mafunzo makali sana chini ya mtu hatari kabisa Punjabi. Na wanapofuzu kabisa wanaingia kazini. Yote hayo yalifanyika kwa msaada wa pesa za mtu mmoja anaitwa Simon Pino. Eneo hilo lina wanajeshi lakini naye pia ana heshima yake pale. Pesa aliyoitoa imefanya kambi ya Batu kuwa na watu kama hawa. Sykes alisimama kusimulia akiomba apewe maji japo kidogo. Dr. Christina alikuwa nayo mikononi mwake na hapo hapo alimpatia. Tuambie kuhusu kukamatwa kwa kiongozi wetu, ni mpango wa nani? Huu ni mpango wa mtu anaitwa Simon Pino. Anakesi na mwandishi George Peter Mazinge kwa sababu anadai kwamba alimuua babake kwa kumchoma moto.
Hivyo naye pia alipopata nguvu aliona kwamba ni bora kulipiza. Kwa hiyo unataka kutuambia kama amemkamata ili kumchoma moto? Ndio hivyo nilivyoambiwa. Kwa nini? Kwa nini ndio kufanya nao kazi baada ya kumkamatisha mzee wetu? Bado nilikuwa nafanya kazi bastola ikiwa iko kisogoni mwangu. Mtu muhimu ambaye ulikuwa unatakiwa kuweza kumkamata siku ile ulipokuwa umekuja kunikamata mimi alikuwa ni Punjabi na sio mimi. Punjabi alibaki ndani. Akanifukuza mimi nikimbie na gari. Alijua fika kabisa kama mkiniona tu mimi mtanifuata. Yeye alibaki mle ndani na nadhani kwamba aliondoka bila hata wasiwasi. Da, ni nani huyu Punjabi? Mbona kama ana akili nyingi namna hiyo? Huyu Punjabi ndiye roho ya hao TSOR. Wanamtegemea sana. Yaani ndiye anayeendesha watu. Mkimkamata Punjabi basi mmeikamata Batu. Hawatakuwa na ujanja wowote ule. Na vipi kuhusu kuingia kambi ya Batu? Watu wanasema kwamba ni ngumu mtu kuweza kuingia huko. Ugumu upo lakini sio sana. Ugumu zaidi ni kutoka. Inasemekana kwamba hakuna mtu aliyewahi kutoka mwenyewe ndani ya kambi hiyo. Hivyo mnaweza mkaingia, lakini kutoka itakuwa ni ngumu sana kama ilivyo kwenye kambi yoyote ile ya jeshi. Genesis alishusha pumzi ndefu kisha alifungua kiti hicho. Dr. Christine alimchukua Sykes na kwenda kumpa matibabu baada ya ngumi zile alizopigwa na Dante. Genesis alitoka kwenye chumba hicho na kwenda kwenye chumba alichokuwa Dija. Alimkuta mwanamke kitandani kama kawaida yake. Dija alinyanyuka na kumkaribisha. Nimekuja nataka kujua kwamba wazee walioondoka wapo kwenye hali gani. Genesis alimwambia Dija ambaye alishtuka kujua hata kiongozi mkubwa zaidi humo ndani alitambua uwezo wake. Wakiwa wanatizamana, Mona pia aliingia ndani ya chumba hicho. Kilichomleta humo ilikuwa ni wivu wa kimapenzi tu. Hakumwamini kabisa mwanamke yeyote yule mbele ya mwanaume wake. Bado hapo salama na nakaribia kufika. Nitakuwa nakupa taarifa kwa kile ambacho nitakachokuwa kinatokea. Nitashukuru kwa hilo. Je, unaona wakirejea wote kama walivyoenda? Genesis akaongeza swali. Dija akatikisa kichwa chake ukataa. Hii ilikuwa ni ishara kwamba hataweza kurudi kama alivyokuwa ameenda. Ni lazima kuna watu watabaki huko huko na hawatarudi tena. Hili lilikuwa ni jibu la kuumiza kwenye moyo wa Genesis na Mona. Wenzao walikuwa wanakaribia kufika na kuanza kazi ya kuweza kumkomboa mwandishi Peter Mazinge. Je, itakuwaje huko Batu watu wa kazi ndo walikuwa wanafika na Dija? Yeye ndo huyo ana taarifa kama hizi. Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu hii hapa ya tatu. Nihukumiwe Tena msimu wa 4. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho, usikose. WhatsApp ya ofisi ni 0677062012. Kutokana na majibu ya Dija, basi na mimi sina budi kwenda huko Batu. Siwezi kuacha wenzangu wakaenda kupotelea huko Batu. Huna haja kufanya haraka, unatakiwa kuweza kwenda huko ukishakuwa tayari. Nikiwa tayari kwa lipi? Lililopo mbele yangu, nipo tayari dhidi yao. Hivyo sina muda wa kuweza kupoteza hapa. Kwa upande wangu naona kabisa kwamba haitakuwa vita ndogo huko Batu. Mnaweza kwenda kumfuata mtu lakini mnaweza kwenda kuishia huko huko pia. Kila mtu amepangiwa mwisho wake. Mwanadamu naona Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana ndani yake. Kesho na mwisho wa maisha ya mwanadamu ni vitu ambavyo vimewekwa siri kwenye maisha yake, na hivyo ndio vitu vile vinavyoleta raha na shida pia. Kama vitu hivi viwili visingelikuwa siri, basi maisha tu ya mwanadamu yasingelikuwa na maana kabisa. Fikiria unaishi alafu unajua kabisa kwamba kesho hautapata riziki. Kesho utafanya mtihani lakini utafeli. Kesho utaomba kitu na utanyimwa. Kesho utampoteza mpenzi ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati sana. Kesho kila kitu chako kitaharibika na utakuwa kwenye mateso yasiyokuwa na kipimo. Unadhani ambacho kilikuwa kinakukuta leo? Siku yako ingelikuwa inaharibika kuanzia leo. Maisha yasingelikuwa na maana kama tungekuwa tunajua kesho yetu. Mwanadamu amepewa macho lakini hawezi kabisa kuviona vitu vingi. Hawezi kuona hata sekunde moja mbele yake. Inahusu nini? Au ni kitu gani ambacho kitakachotokea? Kapewa miguu yenye nguvu ya kuweza kukimbia, lakini hata mwanadamu akimbia kwa namna gani hawezi kabisa kukimbia akafanikiwa kukimbia kifo. Mwisho wa maisha ya mwanadamu upo pale pale. Hivyo kama mwisho wetu upo huko Batu, basi hakuna sababu ya kuweza kubaki hapa. Genesis alimkazia zaidi Mona ambaye bado alikuwa anamshawishi mwanamume asiende huko Batu. Genesis baada ya kupata majibu kutoka kwa Mona, sasa hivi alichukua maamuzi ya kwenda huko ili kuona anaenda kuwa na msaada kiasi gani. Mona hakuwa na la kujibu. Genesis alitoka muda huo na alisema kwamba anaenda kuonana na mama yake. Genesis alihitaji kuonana na mama kabla hajaenda huko kushiriki kumuokoa baba yake.
Taarifa za kushambuliwa kwa eneo la Paris zilimfikia Mama Edo ambaye alikuwa bado yupo ndani ya hospitali ya Mago. Alishtuka sana. Japo haikuwa mara ya kwanza kupata taarifa kwamba watu wenye silaha wamevamia ndani ya Paris na kuleta madhara. Nahitaji kufika huko kabla jua halijazama. Mume wangu aliniachia huko hivyo na imani hata atakaporudi moja kwa moja atafikia kule. Mama Edo alimwambia Angela ambaye aliinuka na kuanza kumvalisha nguo mtoto wake. Nitarudi, naomba usiwe na wasiwasi. Hapana, usalama wangu na mtoto wangu upo mikononi mwako. Ulipo wewe ndipo ninapotakiwa kuwepo mimi ili mtoto wangu aendelee kuwa salama. Kwa nini nasema hivyo? Naamini hivyo siwezi kuwa mbali kabisa na wewe. Wewe ndio ulishikilia uhai wangu na wa mwanangu. Naomba usituache. Angela aliongea huku akiwa anavaa mgongoni begi ambalo lilikuwa na nguo kadhaa za mtoto. Yeye alikuwa tayari kabisa kutoka pamoja na Mama Edo. Mama Edo hakuwa na la kujibu zaidi. Alikubali tu watoke wote na kuondoka. Dr. Mago bado alikuwa hajarejea. Walinzi wa Mama Edo walikuwepo na walimuona akiwa anatoka. Alipowaambia kwamba anatoka kwenda, basi walimuongoza mpaka alipokuwa ameingia kwenye gari. Aliingia ndani ya gari na safari ya kwenda Paris ilianza. Njiani alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Angela leo aliamua kukaa kimya akiwa amemkumbatia kijana wake. Alishafahamu juu ya ahadi ya mwanamke mwenzake. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi zilikuwa na ndivyo ambavyo Mama Edo alikuwa anazidi kuzidiwa zaidi na mawazo. Ilikuwa bora kwake angefahamu tu kama mumewe alikuwa amefariki kuliko kujua kwamba yupo hai ila hajui yupo wapi na wakati gani angerejea. Walifika Paris na Mama Edo kutokana na msongo wa mawazo wa kuweza kabisa kugundua kama walikuwa wameshafika ndani ya Paris mpaka walipokuwa wameshtuliwa na mmoja kati ya walinzi wake. Madam, tumefika tayari. Sauti ilisikia kwenye masikio yake na kumshtua. Alishuka kwenye gari na kutazama namna jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelea hapo ndani. Kulikuwa na msiba ndani ya Paris. Walifariki watu 9. Huzuni ilikuwa imetanda ndani ya eneo hilo. Nyumba iliyokuwa imechomwa moto watu walikuwa wameshirikiana kuweza kuijenga. Mama Edo alikutana na kiongozi wa eneo hilo ambaye alikuwa anamwakilisha Macmillan Connect wakati huo ambao hayupo, na walikuwa na mazungumzo ya peke yao. Nasikitika sana kulipia gharama za nafsi ambazo zimepotea, ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Lakini hasara kubwa ya mali pamoja na lambilambi kwa familia za mashujaa waliojitoa kwa ajili ya eneo letu. Sisi tutatoa na pia kufuta machozi kwa wanapali kwa msiba huu mkubwa tutatoa pia. Niombe samahani tu kwa niaba ya mume wangu, haya yote imetokea kwa sababu ya uthubutu wake tu wa kujitoa muhanga kutoa ile siri hadharani. Ni maneno kwamba kile tutakachoweza kukitoa mtakipokea na mtakihifadhi ndani ya mioyo yenu. Mama Edo alimwambia kiongozi huyo ambaye alifurahi kusikia maneno hayo. Wanapali bado wana imani kubwa sana na Macmillan Connect. Walibadilisha eneo hili kutoka kuwa ni mitaa ya watu masikini na wahuni tu sana mpaka kuwa eneo ambalo zinatengenezwa samani bora zaidi. Huduma nzuri ya umeme, maji, elimu na afya. Macmillan Connect kwetu amefanya kila kitu. Sisi ndo ambao tuna deni naye. Na wananchi wanyonge kama sisi, isitoshe tu kusema kwamba atatulipia Mungu. Sisi hatuna cha kumlipa. Asante sana, naomba tu waambie wananchi kwamba watusamee sana. Ili jambo halijitokeza tena. Sawa mama, usiwe na wasiwasi. Mazungumzo yaliisha ndani ya ofisi ya mtu huyo. Mama Edo alitoka kwenye ofisi hiyo na kuongoza njia kurudi kwenye gari. Aligeuka kuwatazama watu wa eneo hilo. Kweli walikuwa wana huzuni kubwa sana kupotea kwa ndugu zao. Mama Edo aliyatazama yote hayakuwa ni sehemu ya matokeo tu ya kitabu cha mumewe. Kitabu kiliingiza pesa nyingi sana na kilikuwa na msaada mkubwa sana wa kumtoa Rais Dionisi Magobi, lakini upande wa pili kilisababisha matatizo makubwa sana. Kuanzia kwenye familia, foundation yao, biashara ya kuuza vitabu, na sasa kilikuwa kimekuja kugharimu maisha ya watu ndani ya Paris. Hayo yote yalitokana na kitabu alichokuwa amekiandika mwandishi huyo. Kama muda ungelikuwa unaweza kurudi nyuma, basi ningeomba urudi mpaka sekunde chache kabla mume wangu hajatambulisha kile kitabu. Ningesimama na kumwambia kwamba achague moja kati ya kuendelea kuwa na mimi au kutoa kitabu hicho. Na hakika angekirudisha mfukoni mwake na haya yote yasingetokea. Mama Edo aliongea mwenyewe ndani ya gari. Angela alimgusa mgongoni na kumgusagusa hivi. Alikuwa anampoza tu kwa namna jinsi ambavyo alikuwa anahangaika na masaibu ambayo alikuwa yanamwandama. Dereva gari aliendesha kwenda mpaka kwenye kituo cha Wale and George Foundation. Mama Edo alienda hapo kuonana na watu hao siku nyingi sana baada ya pilikapilika za kuandamwa na shutuma za kituo hicho kuhifadhi magaidi. Kuja kwa Mama Edo ndani ya kituo hicho kuliwafurahisha sana watoto na watu wazima ambao walikuwa wamepatiwa makazi ya kudumu ndani ya eneo hilo. Angela alibaki kama ameshangaa na jinsi watu walivyokuwa wanamgombania na kumkumbatia Mama Edo.
Kwa mara ya kwanza ndani ya miezi mitatu alimwona Mama Edo akiwa na tabasamu lililokuwa linatoka ndani ya moyo wake. Watu walifurahi na yeye pia alikuwa amewapa tabasamu kuonesha kwamba hata yeye amefurahi. Ndani ya ukumbi wa Esther, ukumbi mkubwa zaidi ndani ya kituo hicho, Mama Edo alipanda mbele kuzungumza na watu wake. Watu walimshangilia kwa nguvu mpaka sauti yake salimia haikusikika kabisa. Hisia kali zilimpata na kujikuta tamani ingelikuwa ni kama kila siku anapokuwa ametembelea eneo hilo. Mbele hapo alikuwa amesimama na mumewe na walikuwa wanashangiliwa wote wawili. Ndio alishangiliwa peke yake. Hali ilimuumiza sana japo aliigiza kufurahi. Licha ya mabonde aliyoyapitia ndani ya miezi mitatu, bado tunaendelea kuhakikishia kwamba Wale and George Foundation itabaki kuwa ni sehemu salama zaidi ndani ya Gerard Resort. Tutaendelea kutoa huduma muhimu kwenu. Tutaendelea kuwaruhusu watu kila mwaka tukiwa na uhakika kwamba wataweza mazingira huko nje. Pia hatutaacha kuwapokea pale huko nje hali itakapokuwa ngumu. Niwahakikishie amani na hakuna askari wala mtu yeyote yule ambaye ataweza kuingia ndani ya eneo hili na kuleta usumbufu kama ule umetokea hapo nyuma. Tuendelee kumweka tu kwenye maombi muasisi wa kituo hiki, bado anapita kwenye jaribu gumu sana na tunaamini kwamba atashinda. Mungu atasikiliza maombi yetu kwa pamoja. Msiache kuniombea na mimi. Nimekuwa nikipitia kipindi kigumu sana kiafya. Afya yangu. Bado nataka kuongea zaidi, lakini mbele ya watu wote alishia kudondoka chini, hali ambayo ilizua taharuki kubwa sana. Walinzi wake na watoa huduma za afya ndani ya kituo hicho waliitana kwa umoja ili kuweza kumpa huduma ya kwanza. Jinsi alikuwa anaingia muda huo huo baada ya kupata taarifa mama yake alikuwa yuko ndani ya kituo hicho ambacho yeye ndiye alikuwa ni mkurugenzi mkuu. Alikutana na taarifa za mama yake kuanguka akiwa yuko jukwani anawahutubia wahitaji. Madaktari na walinzi walihakikisha kwamba anafikishwa ndani ya kituo cha afya kilichopo ndani ya eneo hilo. Watoto waliokuwa ndani ya ukumbi huo walimwombea Mama Edo arudi kwenye hali yake ya kawaida. Jinsi alifika kwenye kituo cha afya kilichokuwa kipo ndani ya eneo hilo, alijikuta akiwa anapishana na gari la wagonjwa mahututi. Gari ilikuwa imeshambeba Mama Edo na kuondoka naye kumwaisha kwenye hospitali kubwa zaidi ambako anaweza kupata tiba zaidi. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya zaidi kuzisikia kuliko zile alizokuwa ametoka nazo yeye. Haraka aliingia kwenye gari akawahi hospitali ya Mago ili akajua tatizo ni nini. Unaambiwa hali ya hewa ya mji wa Njombe kweli ilikuwa ni baridi kali sana. Msafara wa teksi ulikuwa umeshafika ndani ya mji huo, huku wakishangazwa na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanakimbia makazi yao. Ukimya eneo la Njombe mjini ulitisha. Nyumba nyingi zilikuwa zimeanguka na zile zilizokuwa zimebaki zilionekana kuchoka sana. Eneo la soko kuu la wilaya hiyo lilionekanika kuchoka zaidi, kwani kuta nyingi zilikuwa zimeanguka. Gari tatu zilizokuwa zipo kwenye msafara wa TXO zilitembea taratibu sana, wakati watu wakiwa wanashangaa hali ya baridi kama hiyo kuwepo eneo la Afrika Mashariki. Hii inawezekana vipi ndugu yangu? Maswali ya kumuuliza Mungu na niuliza mimi tena. Kuna chochote kile ambacho mimi nachangia kwenye kubadilisha hali ya hewa? Ah, hebu acha ise basi. Vitabu vya dini vimekataza kabisa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu bila sababu. Hebu kuwa na kinywa chenye staa japo kidogo. Ni kweli nimekosea, lakini hata mwenyewe ningemjibu ni labda. Shh. Wao walibishana nyuma, lakini sauti ilikuwa inatokea mbele na kuwazuia kuongea. Kulikuwa na mbwa mwitu wakubwa wawili ambao walikuwa wanakatiza eneo hilo. TXO ambaye alikuwa yupo kwenye gari ya mbele alishusha kioo kidogo ili kuweza kuvuta hewa ya nje. Harufu iliyomjia hapo ilikuwa ni ile ambayo amevuta mara ya kwanza alipokuwa nyumbani kwake na wakavamiwa wakati ambao alikuwa ametoka kumchukua Dija. Alichungulia kwenye kioo cha upande wa kushoto, aliweza kuwaona majitu mwitu msitu wakiwa wananyata kwa mbali kusogelea gari hizo hapo zilipokuwa zimesimama. Alikunja vidole vyake viwili na wote waliokuwa ndani ya gari hilo walielewa. Vidole viwili vilikuwa vina maana palikuwa na watu wawili ambao wameongezeka kwenye eneo hilo. Baada ya wao, kila mmoja alianza kuvuta silaha yake na kuiweka sawa. Kioo cha gari upande wa kulia alipokuwa amekaa dereva kiliondolewa na risasi moja pekee. TXO alinyoosha vidole vitatu kisha alikunja vyote na kunyoosha kidole gumba. Wote pamoja walikuwa kwenye gari la mbele walishuka kwa haraka sana na kuanza kushambulia. Walishambulia kwa risasi nyingi, lakini silaha zao zilikuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti. Ukimya ulipita baada ya Kanali Beka, Anvil Gonza na TXO kushambulia ndani ya dakika nzima. Kanali Beka alivumilia dakika mbili pekee, haraka alirudi ndani ya gari. Nje pumzi ilikuwa ni ya moto sana. Pumzi ilikuwa ni nzito kiasi kwamba dakika mbili tu zilitosha kumfanya Aisa amechanika ndani ya pua zake. Alihisi kitu chepesi kikiwa kinashuka kwenye pua zake. Akahisi ni damu, lakini aliposhika aligundua kwamba ilikuwa ni kamasi nyepesi sana. Acha watu wakimbie tu aise.
Hii hali ya hewa sio ya dunia hii. Kanali Beka aliongea huku anapeleka mkono wake kwenye sehemu zake za siri kuona kama zipo, maana kwenye baridi kali kama hilo hazichelewi kabisa kukimbilia tumboni. Alipozikuta zipo, alijikuta akiwa na tabasamu japo kwa baridi hilo zilikuwa ni ndogo sana kama za mtoto mdogo. Nje wenzake walikuwa wanaendelea na kazi. Taratibu alisogea ulipoonekana mwili wa mmoja kati ya watu. Texio alisogea kwa umakini sana mkubwa akiongozana na Anvili. Alipokaribia mtu aligundua kwamba risasi hazikumpata ila alikuwa amelala chini kuzuga tu. Akiwa anajiandaa kunyanyuka, silaha yake ilitupwa shoka na TXO alichofanya ilikuwa ni kuzunguka sarakasi hewani kuikwepa. Aliyetupa shoka hiyo alikuwa anakuja kwa kasi kweli. Anvili alichochea risasi yake moja tu na akatawanya kichwa mtu huyo. Aliyekuwa yuko chini alikuwa anataka kuleta mchezo, lakini risasi nzito ya kifua ilimsogeza nyuma kwa nguvu mita kama 3 hivi, kisha TXO mwenyewe alikisambaratisha kichwa cha mtu huyo. Tukio lilikuwa la kushtukiza sana. TXO alishusha pumzi ndefu kisha akagonga tano na Anvili ambaye alikuwa anapakia risasi nyingine kwenye silaha yake. Na kuamini yako wangu, wewe ni mtu muhimu sana. TXO aliongea huku akiwa anamfungua mdomo mmoja kati ya majitu ili kuweza kuona kama walikuwa na meno au ulimi. Alishangaa kuona mtu huyo ana meno na ulimi. Kwa ishara alimuita Vincent ambaye haraka sana alisogea mbele. Alimuuliza hawa waliowakuta huku wana tofauti na yeye kwa nini? Hawa ni watu wa juu zaidi yetu na ni watu hatari zaidi. Vincent akajibu kwa ishara huku akiwa anamgeuzia upande wa kushoto. Alimvuta sikio mtu huyo. Sikio lilinyofoka na ndani ya sikio walikuta kamera ambayo iliingia ndani. Haraka mtu huyo alipoteza maisha. Hawa waga wanaweka kwenye vituo kama hivi. Utakapomua kama huyu, hapa tayari picha za msafara wote tayari zimeshafika Batu. Wakishapata taarifa kama hizi, basi watatuma watu kuweza kutuzuia. Na hii ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba sio rahisi kabisa kufika Batu. TXO alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa ameelewa ishara ambazo alikuwa anazitumia Vincent. Walikagua zaidi eneo hilo, hapakuwa na mtu zaidi ya watu hao wawili. TXO akaliokota vishoka viwili alivyokuwa navyo mmoja wao. Alitambua kwamba vitamsaidia huko mbele. Safari ya kuitafuta kambi ya Batu ikaendelea. Barabara zilikuwa mbovu sana. Hazikutumika zaidi ya miaka 20 kutoka watu walipokuwa wamekimbia mji wote wa Njombe. Usiku uliingia na wao walikuwa wanaendelea tuna safari kwa mwendo wa taratibu sana. Walifika eneo ambalo lilikuwa na korongo kubwa sana. Hapakuwa na daraja la kuwavusha kwa gari, hivyo wote walitakiwa kuweza kushuka na kuendelea safari kwa miguu. Makomando wa MI0 walikuwa wamevaa kikamilifu kwelikweli mpaka vifaa vya kuwasaidia kuweza kupumua kwenye baridi hiyo. Kuna njia mbili za kuweza kuikaribia kambi hiyo bila wao wenyewe kuweza kutambua. Kuna hii hapa ya kupita kwenye hii hapa milima mitatu hapa, au hii hapa ya kupita kwenye hiki kijiji hapa. Njia zote hizi zina hatari kwa sababu milima waga inaangusha barafu kwa wingi, na hiki kijiji kinasemekana kuwa na mizimu ambayo inaua watu wanapokuwa wanataka kupita kwenda huko Batu. Sasa hapa sijui tutachagua njia gani labda. Gonza alionyesha ramani kupitia kifaa chake maalum. TXO alifikiri kwa muda kisha akamwambia wenzake watapita kwenye kijiji hicho chenye hiyo mizimu. Liwalo na liwe. Watu wa kazi walizidi kusonga mbele. Kijiji kimoja pekee ndicho kilichobaki mpaka kuifikia kambi ya Batu. Japo kijiji hicho kina stori ya kuweza kuwafyeka watu wanaopita hapo kwenda Batu. TXO akachagua kupita kwenye hicho kijiji kuliko kupita kwenye milima mitatu ambayo inaangusha barafu. Je, watafanikiwa kupita kwenye hiyo milima na kuifikia kambi ya Batu? Twende kwenye sehemu ya 4 msikilizaji, ya msimu wa 4, huko utapata kujua majibu ya maswali haya. Mimi sina mengi ya kuongeza katika sehemu hii hapa ya 3 msimu wa 4, bali sehemu ya 4 nitakuwa na mengi. Joji daktari ameshanikabidhi tayari sehemu ya 4 nayo hapa, na amenipa kitu cha kuweza kuwasimulia. Cha kufanya wewe, ingia pale SMX hapo utaikuta tayari iko pale, au kama unatumia iPhone chako kupitia 0677062012 utaipata pia pale. Karibu sana, tukutane kwenye sehemu ya 4. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri kabisa iitwayo Nihukumiwe Tena. Katika sehemu ya 3 tulipokuwa tumeishia msimu wa 4 ni pale ambapo safari ya kwenda kule Batu ilikuwa inaendelea. Usiku uliingia na wako safari ya kwa muda taratibu sana. Walifika eneo ambalo lilikuwa liko na korongo kubwa mno. Hapo kwa daraja la kuwavusha kwa gari, hivyo wote walitakiwa kuweza kushuka na kuendelea safari kwa miguu.
Makomando wa MIO walikuwa wamevaa kikamilifu mpaka vifaa vya kuwasaidia kuweza kupumua kwenye hiyo baridi. Kuna njia mbili za kuweza kuikaribia kambi hiyo bila kuweza kututambua. Kuna hii ya kupita kwenye hii milima mitatu hapa, au hii hapa ya kupita kwenye hichi kijiji hapo. Njia zote hizi zina hatari kwa sababu hii hapa milima huwaga inaangusha barafu kwa wingi, na hiki kijiji pia inasemekana kwamba kuna mizimu ambayo inaua watu wanapotaka kupita kwenda huko Batu. Sasa hapa sijui tutachagua njia ipi. Gonza alionyesha ramani kupitia kifaa chake maalum. TXO alifikiri kwa muda kisha aliwaambia wenzake wanapita kwenye kijiji hicho chenye hiyo mizimu. Liwalo na liwe. Unaambiwa watu wakazi walikuwa wanazidi kusonga mbele. Kijiji kimoja pekee ndicho kilichobaki mpaka kuifikia kambi ya Batu. Japo kijiji hicho kina stori za kuwafyeka watu wanaopita hapo kwenda Batu. TXO alichagua kupita kwenye kijiji hicho kuliko kupita kwenye milima mitatu ambayo inaangusha barafu. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli itoa Nihukumiwe Tena. Mtunzi ni George Dakitani SR, inasimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao wao ni waandaji wa simulizi nzuri na tamu kweli kweli. Na hii ikiwa ni sehemu ya 4 msimu wa 4. Tuendelee pamoja msikilizaji kujua nini kilijili. Unaambiwa ndani ya kambi ya Batu kwenye kitengo cha ulinzi, taarifa za ujio wa wageni wenye utofauti ziliwafikia. Picha za magari matatu kisha makomando wanne walikuwa wamevalia nguo nyeusi zilizokuwa zimeandikwa TC ziliwafikia. Aina ya silaha zilizokuwa zipo kwenye mikono ya watu hao, namna walivyokuwa kwa makini na kuliwatia shaka timu ya ulinzi kambi hiyo, namna TX alivyokuwa amezunguka angani na kisha Amvri pamoja na yeye mwenyewe wakapasua vichwa vya watu kupokezana watu hao hawakuonekanika kuwa na masihara hata kidogo. Huyu anaitwa Esther Peter Mazinge, ni binti wa kumzaa mwandishi George Peter Mazinge. Ana uwezo wa kutosha kwa sababu amekulia ndani ya M16 na pia ni watu ambao wameongezewa uwezo kwenye mifumo ya mwili. Mfumo wake wa upumuaji, mfumo wa damu na kinga ya mwili wake ni aina ya sumu chache sana ambayo inaweza kumpa madhara. Mwisho ni dangerous snake biter. Akikung'ata ni dakika moja pekee moyo wako unasimama. Njia pekee ya kumzuia ni kumuondoa kichwa chake, ila shingo yake ameweka kifaa maalum cha kuweza kuhisi hatari sekunde 3 kabla haijamfikia. Risasi ikimkaribia anainama huku kwepa. Hiyo imetokea mara kadhaa na inatokea sio kwa uwezo wake, ila ni kifaa hicho ambacho kinamsaidia. Huyu wa pili anaitwa Alberto Simon Gonzalez. Huyu ni Druids na ndiye mdukuzi hatari zaidi barani Afrika. Ni mzaliwa wa Angola, ila amekulia Cape Town huko Afrika Kusini. Ana rekodi nyingi za uhalifu kwenye mambo ya udukuzi, lakini alitulia pale tu alipokuwa amejiunga na Macmillan Connect. Yeye pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupigana. Mabadiliko makubwa kwenye mifumo ya muhimu ndani ya mwili wake, na pia ni mtu hatari sana akikung'ata. Sumu chache ndo zenye kuweza kumudu kumpa madhara mwilini mwake, lakini kinga ya mwili pamoja na mifumo yake pia ni ya kiwango cha kuwa robot binadamu. Udhaifu wake upo kwenye goti la mguu wa kulia. Kwa hilo sio goti lake, ila ni bandia tu ambalo amewekewa baada ya kupoteza la kwake. Mtu wa tatu huyu anaitwa Kanali Becker. Ni komando mwenye uzoefu mkubwa sana wa operesheni za ukombozi, akifanya hivyo nchini Rwanda mara mbili na nchi ya Kongo katika idadi isiyotosha vidole kuweza kuhesabu. Kwenye hili kundi yeye ndio dhaifu, kwani hata baridi tu itamsumbua sana. Huyu hapa ni wa kwetu, lakini amehama na sasa hivi anaishi akiendeshwa na Gonza. Anaweza kupigana na ana kumbukumbu za hali ya juu sana. Je, pia yupo kwenye msafara huu hapa na anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwao kuweza kufika hapa. Tutamwangalia kwa jicho la tatu na sio tu kumchukulia poa poa. Kwenye hili gari hapa nyuma kuna hawa makomando kutoka MIO wapo 8. Na wao pia wameongezeka kwenye orodha hiyo kuja kuongeza nguvu. Kwa ukitazama tu kikosi chao kuna hatari kubwa sana kama watafanikiwa kuweza kuifikia kambi wakiwa hapo kwenye namba hii hapa walionayo. Kamanda aliyekuwa anaongoza timu ya ulinzi kupitia mfumo wa kompyuta alikuwa ametoa maelekezo kwa kamanda mkuu wa timu ya ulinzi ndani ya kambi ya Batu. Hazikuwa taarifa nzuri, ila kamanda huyo hakuonesha kutishwa kabisa na chochote kile kilichokuwa kinasema hapo. Watakapotaka kufika hapa, ni lazima watakuja na kwa kupitia Three Peaks au The Ghost Village. Huko wataenda kupungua kwa idadi kubwa sana, kama sio wote kuishia huko huko. Watakapofanikiwa kufika hapa, tutawakata vichwa na tutavitundika kwenye uzio.
Siku kama itatokea wenzao wakafika tena hapa, basi wataweza kuwaona wenzao tulichowafanya. Wape taarifa vijana wote kuwa wakae tayari kwa mapambano. Watu hawa wakifika tu sisi tunawashia moto. Kamanda huyo alitoka kwenye chumba hicho na kamanda alikuwa amepewa maagizo alifanya kama alivyokuwa ameagizwa. Namba ya askari ndani ya kambi hiyo ilikuwa imeshuka sana, na hilo ni jambo ambalo kamanda mkuu hakulijua kabisa. Askari wengi walikuwa wameshapukutishwa nchini Tanzania walipokuwa wamekwenda na Punjabi kwenye kazi mbalimbali. Waliokuwepo walikuwa wamepewa taarifa na kila mmoja alianza kujiandaa kupambana na wageni ambao walikuwa wanakuja. Upande wa chini wa kambi hiyo, mahali zilipokuwa selo za kuwatunza mateka walioshikiliwa ndani ya kambi hiyo, Governor Simon Pino aliomba kuletewa kiti ili aweze kufanya mazungumzo na Mwanajiji Peter Mazinge. Kiti kaletwa na mazungumzo kati ya watu hao wawili alianza. Governor Simon Pino alijua anaweza kumshawishi George Peter Mazinge kutoa hata nusu ya utajiri wake tu kwa mazingira hayo aliyokuwa amemweka. Unajua kitu kimoja ambacho wewe unakosea sana ni kwamba unafanya ukiwa hunifahamu. Nikupe siri kuhusu matajiri wengi sana duniani. Hawakuamka tu siku moja tu wakajikuta kwamba wana mabilioni ya pesa kwenye akaunti zao. Haikuwa rahisi, iwe amepata utajiri wake kwa njia halali au sio halali. Bado hakupata utajiri ndani ya usiku mmoja. Kama ni mfanyabiashara basi amepambana sana. Nyuma zile pesa nyingi na maisha mazuri ambayo anakuwa anaishi, kuna siku nyingi sana ambazo alikosa usingizi akakesha kutafuta namna gani anaweza kurudi juu baada ya hasara kubwa sana. Mambo hayajawahi kufanywa hivyo unavyofanya wewe. Hakuna mtu aliyetajirika kwa kuweka mtu ndani kama hivi. Mimi hata kama utamchukua mke wangu au kumkata kichwa mbele yangu hapa, siwezi kukupa hata 100 kwa sababu haustahili. Haustahili. Jaji Peter Mazinga aliongea na mwisho alicheka, jambo ambalo likamkera sana Governor Simon Pino. Jenerali Binyimana alikuwa ni mtu ambaye anakosa amani kabisa akimwona George akiwa anacheka. Bado kumbukumbu za mtu huyo kuvunja kioo wakati akicheka kwa nguvu zilikuwa zinamjia kichwani mwake. Sawa, umeongea hivyo, utanilipa nini juu ya kifo cha babangu? Governor Simon Pino aliuliza swali ambalo likamfanya George kutabasamu. Kama babako angeitwa hapa leo kutoka huko aliko, basi mimi ningelikuwa ni mtu wa kwanza kunishukuru. Mimi ndiye mtu ambaye nimemwepusha na dhambi ya kuendelea kufanya mauaji. Nadhani huko aliko anafurahi sana na ananishukuru sana. Usinijibu kwa dharau. Sipendi hizo dharau zako mimi. Sifanyi dharau mimi, nakwambia kile kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Wewe ulimjua mzee wako na jinsi alivyokuwa katili. Kuna watu walipiga risasi mbele yako kabisa tena ukiwa kijana mdogo tu. Sasa niambie, binadamu kama huyo anabaki hapo duniani kugombania pumzi na sisi kwa sababu gani labda? Nataka unipe malipo ya kifo cha babangu, iwe ni kwa pesa au uhai wako. Mimi nataka unilipe. Ah, umeleta humu ndani miezi mitatu iliyopita. Nimekaa humu mpaka nimefanana kabisa na hizi kuta hizi. Hadi malipo tosha kabisa kile ambacho nilichokifanya kwa babako. Sina kingine ambacho naweza kukupa. Yamebaki masaa 17 tu nitoke hapa ndani. Nikishatoka hapa utajua kwa nini watu wengi walikuwa wanaigiza kutokunifahamu mimi. Nitakaa hapo nasubiri kuona hayo masaa 17 yatakapopita kama utaweza kufanya chochote kile. Hivi sasa unacheka, ila baada ya huo muda hautaweza kufanya chochote unachofanya sasa hivi. Utakuwa unatafuta ni wapi ukafiche nafsi yako nisiweze kuifikia. Maneno haya niliyokuambia sio yale ninayoandika kwenye hadithi zangu. Hiki ninachokuambia kitatokea baada ya masaa 17. Kama kweli utasubiri basi itapendeza, maana nitakukamata hapa hapa. Si ajabu watu kukuogopa, una mikwala ya hatari sana eti. Yaani mtu kama hakufahamu aisee anaweza kabisa akaomba msamaha sana na huko mikononi mwake. Nakupa masaa 24 tu. Uwe najibu sahi kama utatoa pesa au nikukate kichwa. Masaa 24 hayo yatakapokuwa yamekamilika, mimi nitakuwa nimeshaondoka hapa. Sijui utaongea na nani. Sijui ni nani ambaye atakayekupa hilo jibu. George akaendeleza majibu yake ambayo kwa waliokuwa wakimsikiliza walikuwa nahisi kabisa anatumia mbinu za vitisho na mikwala mingi sana. Eneo ambalo alikuwa ameshindwa kutoka kwa miezi mitatu, leo alikuwa akisema kwamba anatoka baada ya masaa 17. Gavana Simon Pino aliondoka huko chini huko akiwa anajilazimisha kucheka, akarudi kwenye ofisi ya Jenerali Binyimana. Ila kiongozi yule mtu ni kama kuna jambo ambalo tunaweza kumzingatia kidogo. Mimi ameanza kuniambia toka usiku wa jana kwamba baada ya masaa 72 atatoka. Leo amebaki masaa 17. Bado msimamo ni ule ule. Yawezekana ikawa ni kweli. Hebu tumzingatie aisee. Jenerali Binyimana Aliamua kuongea baada ya kuona jambo linazidi kuwa kwenye kifua chake tu. Yeye aliyekuwa ameishi karibu na mtu huyo ndani ya miezi mitatu alimuelewa kuliko Governor Simon Pino ambaye leo hii ilikuwa ni mara yake ya pili kukutana na mwandishi huyo. Alafu kitu kimoja nikwambie, Dox aliniambia kwamba yule George kukaa kwake ndani ni kama anajitafuta. Siku akijipata atatoka muda anaotaka yeye. Hebu acha basi maneno yako bana. Huyu mtu yupo humu ndani siku 98. Kwa nini ameshindwa kutoka ndani ya siku zote hizo ndo aje aweze leo? Kama kuna watu wanakuja kumkomboa basi anatakiwa kuweza kutambua kwamba hakuna atakayefika hapa. Wote watafia huko huko nje. Je, kwa uwezo wake hawezi kabisa kutoka kwenye kile kioo? Yaani wameshindwa vijana na nguvu zao tu, yani ataweza vipi kutoka pale? Governor Simon Pino alimjibu Jenerali Bimenyimana ambaye alishindwa aseme nini tena zaidi tu, maana kila alichokuwa anataka kukisema alishazuiwa kabisa. Nitakaa hapa kuona baada ya masaa 17 anaweza kutoka. Asitufanye si watoto wadogo sisi kutuchimba tu mikwala mizito eti kwamba anaweza kutoka hapa. Mimi nasubiri hapa hapa nione. Governor Simon Pino alishikilia msimamo wake. Jenerali Bimenyimana alitoa heshima kwa mtu huyo kisha akatoka kwenye chumba hicho. Kwa mwendo haraka sana akashuka tena kule chini alikuwa amefungwa mwandishi Peter Mazinge. Alitaka kwenda kupata wake kama mtu huyo kule atafanya kama maneno alivyokuwa anayasema. George alimthibitishia kwamba baada ya muda huo atafanya jambo la hatari mno. Hivyo akae kusubiri aone jambo ambalo hakuwahi kabisa kuliona hata siku moja. Jenerali Bimenyimana alipopata uhakika huo, alienda kufunga lango la kuingia huko chini kwa jiwe maalum, kisha akafunga mageti yote matatu. Alifanya hivyo ili kama mtu huyo atafanikiwa kutoka ndani ya kile chumba basi ashindwe kabisa kutoka kwenye mageti hayo matatu pamoja na jiwe hilo. Alienda kwenye chumba cha kompyuta na kamera za ulinzi zilizokuwa zinaonesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko chini. Mshale wa saa ulikuwa unasogea taratibu sana kuliko siku zote. Lisaa la kwanza likaenda, masaa mawili yakaenda, yakawa matano taratibu, ikafika masaa 10. Hatimaye masaa 15 yalikatika. Tumbo la Governor Simon Pino likaanza kunguruma kwa hofu ambayo alikuwa ameanza kuwa. Alichukua simu na kumpigia Jenerali Bimenyimana kumtaka aende kwenye ofisi yake haraka sana. Jenerali Bimenyimana ambaye wakati huu sasa alikuwa anatembea na walinzi 6 alienda kwenye chumba hicho. Nimepigiwa simu, natakiwa jijini Arusha haraka sana. Hapo imebaki masaa mangapi labda? Governor Simon Pino alidanganya huku akijifanya kwamba akifichikisha macho yake tu kana kwamba ana usingizi, kumbe hofu aliyokuwa nayo ndani yake asingeweza kabisa kusinzia hata kwa kubembelezwa na mwanamke mzuri. Bado masaa mawili, tunadhani kwamba ungesubiri tuone ni jambo gani ambalo litakalotokea. No. Masaa mawili ni muda mrefu sana. Naomba mimi niende tu, ila kila kitakachoendelea hapa naomba niwe napata taarifa hii. Hapana, leo utaondoka hapa, utabaki na sisi. Jenerali Bimenyimana alikataa amri ya Governor Simon Pino kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake. Walinzi wake wawili walikuwa wanataka kuja juu, lakini waliwekwa chini ya ulinzi na makomando 6 ambao walikuwa nao Jenerali Bimenyimana. Usitake kukimbia janga lililoko mbele yetu hapa. Kaa kwenye kiti hapo tumsubiri huyu mtu kwa pamoja, kwa sababu akitoka kule chini lazima atakuja huku juu. Usikimbie tafadhali sana. Jenerali Bimenyimana aliongea kwa kana tabasamu. Governor Simon Pino hakuamini kama leo hii mtu huyo amemzuia kutoka. Aliambiwa kwamba akae chini na atulie tu kama ananyolewa wembe. Akijitikisa tu wembe unamkata. Jenerali Bimenyimana alitoka kwenye ofisi hiyo na kuacha makomando wanne wakiwa wamemweka chini ya ulinzi mkali sana Governor Simon Pino na walinzi wake. Alitaka kufanya ujanja kukimbia, lakini walimshtukia. Muda ulianza kwenda haraka sana. Ilipobaki saa moja pekee, dakika zilikuwa zinaenda kama sekunde kwenye macho ya Governor Simon Pino. Hatimaye masaa 17 yalitimia na kikasikika kimya kwanza cha dakika moja. Watu walibana mpaka pumzi ili kusikia chochote kile kinachotokea. Governor Simon Pino alianza kuhesabu dakika. Dakika kwanza ilipita bila chochote. Ya pili ikapita bila kusikia chochote kile. Alinyooka na kutaka kuanza kucheka, kishindo kikubwa kilisikika mpaka jengo likatikisika. Vitu vilivyokuwa mezani vilimwagika na makomando waliokuwa wamesimama iliwapasa kushikilia ili wasianguke. Ving'ora vya hatari ndani ya kambi ya Batu vikaanza kusikika. Kishindo kilichosikika ndani ya eneo hilo kilikuwa ni kama vile cha bomu kubwa sana. Jenerali Bimenyimana alikuja mbio mbio kwenye ofisi yake kuja kumpa taarifa Governor Simon Pino. Amevunja kile kioo na sasa hivi analiendea jiwe. Jenerali Bimenyimana alimpa taarifa Governor Simon Pino kisha alitoka mbio kwenda kuendelea kuwakusanya askari wake wawe tayari kabisa kupambana na kiumbe huyo. George alishavunja kile kioo. Kishindo kikubwa kilichosikika kilikuwa ni cha kuvunjika kwa kioo kile kigumu sana. Wao walishuhudia kwenye kamera, waliona namna jinsi mwandishi huyo Alizungusha mikono yake kwa dakika 5 kisha akapiga kwa nguvu kwenye kioo hicho na hapo kilivunjika. Ndani ya kambi ya Batu watu walikuwa kwenye heka heka. Cha ajabu, George Peter mwenyewe alikuwa anakuja huko huko juu bila wasiwasi. Waliokuwa wanafuatilia kwenye kamera za ulinzi walipiga kelele kuita watu waje kushuhudia maajabu ya mtu huyo aliyokuwa anafanya kwenye ile jiwe ambalo ndio ulikuwa ni ulinzi wa kutegemewa zaidi. Huku nje TXO na wenzake waliacha magari na sasa walikuwa wanatembea kutokana na ramani ambayo ile aliyokuwa nayo Gonza mikononi mwake. Walifikia kijiji ambacho kilichokuwa na mizimu ndani yake. Kupita ndani ya kijiji hicho ilikuwa ndio njia ya mkato kuelekea kambi ya Batu. Tabu iliyokuwepo ndani ya kijiji hicho wanapopita watu, mizimu iliyokuwa ndani ya kijiji hicho ilisemekana kula watu. Tutembee kwa miguu na mikono ndani ya eneo hili. Kila mmoja ahakikishe kwamba anapokuwa yuko ndani ya kijiji hichi basi mikono na miguu yake imegusa chini. Ndani ya eneo hili lazima kutembea kama nyani. Ukitoka mkono tu basi unapotea. Pia utakapotazama mbele usisubutu kuwatazama wa nyuma. Ukigeuka nyuma unapotea. Tuwe makini sana tusije kabisa tukafika ng'ambo wawili. Gonza aliongea hivyo huku akigawa visu kwa kila mmoja. Visu hivyo vinatumika kukata kiganja cha mkono wa kushoto kisha damu inatiririka kwenye eneo ambalo utagusa kwa mara ya kwanza kabisa. Wa kwanza kufanya hivyo alikuwa ni TXO. Alikamata kisu hicho kwa nguvu na damu yake ikatiririka. Alitanguliza mikono yake kisha miguu. Aliuanza mwendo akizingatia mikono na miguu yake kuigusa ardhi hiyo kwa pamoja. Wa pili akafuata vilivyo hivyo, akafuata mwingine na mwingine tena. Kijiji kilikuwa kilomita 1 na mita 400, palikuwa na mwendo mrefu kidogo. Hivyo ilitaka moyo kutembea namna hiyo. Mmoja wa makomando wa MIO alichoka sana, akabaki nyuma sana kuliko wenzake. Kuchoka kulimfanya kutoa mikono yake chini na kunyosha mara moja. Kabla mikono yake haijafika chini, alianza kupiga kelele za kuomba msaada. Alilia kwa uchungu sana, lakini hakuna aliyethubutu kugeuka nyuma kutazama kitu ambacho kilikuwa kinamkuta. Kugeuka nyuma kulikuwa kuna maanisha kwamba unaungana naye kwenye kuliwa na mazimu yako. Kwa hakika kuifikia kambi ya Batu ilikuwa sio kazi ndogo. Kazi ngumu iliyokuwa inataka uvumilivu mkubwa sana. Komando huyo alipiga kelele mpaka sauti yake ikapotea kabisa. Huo ulikuwa ni mwisho wake. Wenzake wakaendelea na safari huku moyoni wakisikitika kwa kifo cha mmoja wao ambaye alifanya uzembe. Batu, je, watafanikiwa kufika? Na swali, je, George atafanikiwa kutoka? Endelea kubaki na mimi msikilizaji. Hii ikiwa ni sehemu ya 4 msimu wa 4, na nakumbusha tu kama pale ndani ya SMX app unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa, nyingi tena bila kusubiri. Kuna simulizi kali kweli kweli iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Ndani ya simulizi hiyo binti ambaye aliuliwa wazazi wake amerudi kuja kulipa kisasi baada ya kuwa mkubwa. Sasa njia anayoitumia ise ni hatari kweli kweli. Anajifanya kama kahaba wa kujiuza. Na kundi lilikuwa wamehusika kuwa wazazi wao na kuwatapeli mali walikuwa ni watu wa kupenda totozi sana. Basi alikuwa na kikatili mno. Mbaya zaidi kwamba wakati na baba yake pia alimbaka mama yake, kwa hiyo anakupa utamu alafu anakuuliza nani mtamu kati ya mimi na mama yangu. Aise, akikwambia jina langu ni Sugaila, umekwisha. Tena utakufa kifo kibaya kweli kweli. Ilikuwaje ikawaje? Basi usikose simulizi inapatikana pale SMX app sasa hivi. Iko mpaka mwisho kabisa, pia YouTube channel ya Simulizi Mix na utaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki na mimi, hii ikiwa ni sehemu ya 4. Kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kabisa iitwayo Nihukumiwe Tena. Mbala Pala ndo lilikuwa jina la kijiji hicho ambacho kilikuwa na mazimwi yaliyokula watu kwenye ardhi hiyo ambayo ilikuwa imekimbiwa na watu kwa sababu ya baridi. Kutembea kama mbwa kwa mwendo wa kilomita 1 na mita 400 sio mwendo mdogo. Kwa kuwa yule mmoja alikuwa ameshachukuliwa, kila mmoja alikuwa makini sasa kuhakikisha kwamba anakokwenda ni mbele tu. TXO na Anvil walikuwa wamewacha wenzao mita 200. Hawakuwa na uwezo wa kutazama nyuma. Ukitazama nyuma, wazee wa kazi bwana walikuwa wanakujia na kutoweka na wewe. TXO alifika mahali hakuona njia zaidi ya korongo refu sana. Hey Gonza, nimefika mahali kuna korongo kubwa sana hapa, nafanya nini hapa? TXO aliamua kumuuliza Gonza ambaye alishangaa kusikia hivyo eneo hilo ambalo lilikuwa na korongo zamani palikuwa pana bonde dogo tu ambalo mtu alikuwa anaweza kupita. Chini ni parefu sana. Ni parefu mpaka chini hapaonekani. Maelezo yangu yananiambia kwamba hapo unatakiwa kuweza kujitupa tu kwenda huko chini.
Hayo maelezo anakupa nani labda? Umeliona ili korongo jinsi lilivyo? Yaani hapa nilipo naliona chini kabisa kuna maji ambayo ndio atakao tutoa nje ya kijiji hiki. Hapo mtusubiri tu, sisi tunatakiwa kuweza kujitupa tu kisha kufuata hayo maji yanakoenda. I say, tunauza roho ujue. Hakuna namna, na hiyo ndio njia pekee ya kuweza kutoka kwenye kijiji sasa. Tafuta njia nyingine. Yaani na baridi hili alafu nataka eti utuambie kwamba tuingie kwenye maji. Unasema watu watatoka wazima huko. Kama hatuwezi kupita hapo basi turudi tu kinyume nyume. Tukapite kwenye milima mitatu yenye mabarafu yanayoanguka. Ulitaka kusema mapema Gonza. Unaposema sasa hivi unakuwa na maana gani? Basi nisubirini hapo hapo. Mimi nitapita hapo hapo kisha tutawasiliana tukisha toka kwa hiyo njia, sawa? Usiuze roho ndugu yangu. Tunatakiwa kuweza kurudi pamoja nyumbani. Nisikize TXO. Tunachotakiwa kukifanya hapa ni kusonga mbele. Tukirudi nyuma ni ishara kwamba tumekubali kwamba mtoto abaki naye. Mimi nitapita hapo kisha nyie mtanifuata baada tu ya mimi kufika napoenda, sawa? Gonza alishasogea sogea sana. Mwisho alifika eneo hilo ambalo ni kolongo refu kwenda chini na lilikuwa lina kiza cha kutosha huko chini. Alitazama namna jinsi kule chini kulivyokuwa kupo mbali mpaka kuonekani. Hata yeye mwenyewe aliingiwa na wasiwasi. Huku chini tukiingia, tunaenda kuishia huko chini sisi wote. Unaona kwamba chini kuna maji? Ndio kifaa kinavyonionyesha hapa chini kuna maji. Tena maji yasiyokuwa baridi sana hata hivyo. Okay, wacha tusipoteze muda. Nitaenda mimi. Nikifanikiwa kufika tutazungumza. No, hapana Ankoti. Atangulie mwingine wewe hapana. Mimi ndiye kiongozi mkuu wa msafara huu. Wacha niende. Amviri akajaribu kumzuia TXO asishuke huko chini, lakini komando huyo alikataa. Alipunguza kila kitu alichokuwa nacho, akavua begi lake la silaha, akavua kofia ambayo ilikuwa ina kilinda risasi kwa kichwa chake. Akashika kishoka chake pekee. Alimgusa shavuni Amviri na kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, atatoa salama huko chini. Wakiwa wanadhani kwamba ataongea zaidi, TXO alikimbia kisha akajitupa kwenda huko chini. Kimya kilipita kwa dakika nzima na kuwashtua, hakuna kilichosikika kutoka huko chini. Gonza, una hakika na ulichokisema? Mbona hatusikii chochote kule huko? Amviri alimuuliza Gonza huku akiwa anamkata jicho kali sana. Gonza alisali kimoyomoyo kumwambia TXO kama atakuwa amezama kwenye maji basi aibuke na kumpa taarifa ya kile ambacho alichokuwa amekipata huko chini. Au maji hamna. Mtu kafika huko afu kasambaratika. Gonza alijiuliza kimoyomoyo kwa imani ya kuruka hapo ikiwa imeshamtoka. Kimya kiliendelea huku watu wakiwa hawamuelewi Gonza ambaye alionekanika kuwa na wasiwasi sana. Twende upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Hali ya mama hatuwezi nguzia kwa sasa. Madaktari wameniomba kwamba niendelee kutunza siri kutoka kwenye chumba wanachofanya juhudi. Muongeze maombi tu mengi sana. Mungu anaweza kutujibu na kutenda muujiza kwenye gumu hili. Dr. Mago alimwambia Genesis ambaye alimsikiliza kwa makini sana. Naomba nikuulize kitu kimoja. Mama ni mzima, hajafa sio? Genesis, mtu anaweza kufa kirahisi namna hiyo? Mtu hawezi kufa kirahisi namna hiyo. Dr. Mago alitoa jibu kwa akiwa anamgusa begani na kumpa pole. Mama Edo alikuwa yuko ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kuanguka jukwaani alipokuwa akiwahutubia wahitaji alionao kwenye kituo cha kusaidia jamii. Familia ilikuwa iko ndani ya hospitali ya Mago wakiwa wanangoja sana taarifa za mgonjwa wao. Nisikize Dr. Mago, wewe kwangu ni kama babangu. Nimekuwa nikikufahamu toka nilipokuwa mdogo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mzee wangu kwenye zama za uhuru wake alikuwa na wakubali kutoka moyoni. Nipe siri moja tu kuhusu kuanguka kwa mama. Ipo hivi, ule si Jenesis alitaka kuongea kitu lakini alisita baada ya kuona atakuwa amekosea kama atazungumza hicho kitu. Dr. Mago bado alikuwa ametega sikio lake kumsikiliza kijana huyo. Lakini Genesis akashusha pumzi na kubadili mada. Mimi leo nitaondoka kwenda nchini Tanzania. Tuligundua mzee wetu yupo nchini Tanzania, kuna mahali ambako amefungiwa. Walitangulia wenzangu kadhaa lakini mimi pia nitafuata huko. But Genesis, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuniambia lakini ulisita kidogo. Yes. Nilikuwa nataka kuuliza kitu lakini naogopa na wewe pia ukifahamu hiki nachokifahamu mimi basi utaumia sana moyoni mwako na unaweza kukosa amani ya moyo wako hata utakapofanikiwa kumwona mzee wangu kwa mara nyingine tena. Hivyo hebu acha ibakie kuwa ni siri tu ambayo naifahamu mimi peke yangu. Ndio maana tunakufa haraka sana kwa sababu tunabaki na mambo mengi vifuani mwetu. Ungekuwa mwanamke hapa ungesema kila kitu. Genesis akatabasamu kusikia jambo hilo, akamgusa begani Dr. Mago. Naomba umtunze sana mamangu. Nitamkuta mikononi mwako.
Genesis akaondoka kwa mwendo haraka sana, akaingia kwenye gari na kuondoka hospitalini hapo kwa mwendo kasi wa kuogopesha sana. Aliingia ndani ya Black House na moja kwa moja alishushwa kwa lift mpaka chini. Palikuwa kimya sana kwa sababu watu walikuwa wamepungua sana humo ndani. Tulipoteza mawasiliano na wale ambao waliotangulia, sijui tunafanya ili kuweza kuwapata tena. Dark Dante alimwambia Genesis ambaye alikuwa anaonekanika alikuwa na haraka sana. Ila aliposikia hivyo aligeuka na kumtazama mtu huyo. Mmepoteza vipi mawasiliano? Sijui, lakini amekatika tu ghafla. Tafuta namba ambayo tunaweza kuwasiliana nao. Hatuwezi kuacha tuende kwenye kazi kama miaka ya 60 huko hivi sasa. Tunatakiwa kujua ni wapi wamefikia na wanafanya juhudi gani pia. Kama ni za kujilinda au za kuendelea na safari. Tumetuma watu kule Dark, hatujatuma maroboti. Fanya hivyo, fanya hivyo kiongozi wangu. Nimejaribu kila ninavyoweza lakini imeshindikana kwa sababu signal zote alizokuwa anatoa Gonza kwa sasa hivi hazipatikani. Niache kwanza, naomba ukaendelee na kazi nyingine. Genesis akaonekana kuchanganyikiwa sana na wala hata kuhitaji kuongea zaidi. Alienda kugonga kwenye chumba cha Mona. Nisaidie funguo za chumba cha Cornet. Why? Why what? Give me the keys. Akimaanisha kama nipe funguo, kwa nini nini? Siwezi kukupa kama utanipa sababu ya maana. Mimi ndiye mwenye ruksa ya kuweza kuingia kwenye chumba kile. Kama mtu ataingia basi anataka kuingia na mimi. Niambie kuna nini mpaka unataka kui. Genesis alimuonesha alama ya kidole kwenye mdomo na Mona aliacha kuongea. Genesis ambaye masikio yake alikuwa na uwezo wa kuweza kusikia hata kishindo cha sisimizi anayeanguka kutoka juu ya meza pale anapoamua. Alisikia sauti za mtu akiwa ananyata na kuwasikiliza kwenye moja kati ya kona za korido hiyo. Kwa kasi ajabu alifika kwenye kona hiyo na alipotazama mtu huyo alikuwa ameshaondoka tayari. Kuna mtu alihitaji kukaa pale na kutusikiliza. Nimemkosa. Genesis aliongea kwa anatazama chini na kuonesha kufikiria kitu. Una maana kwamba kuna mtu ni msaliti humu ndani? Inawezekana. Na kama sio msaliti basi anataka kujua kila jambo ambalo linalokuwa linatokea humu ndani. Sasa hiyo sio nzuri kwa sababu anakuwa anatutia wasiwasi ni wapi ambako anataka kupeleka hizo taarifa zote anazokuwa amezipata humu ndani. Tukatazama kwenye CCTV kamera, lazima tutamuona tu. No, kwanza tulimalize hili kisha au mengine yatafuata. Niambie unataka funguo zake za nini labda? Kuna saa ipo mle ndani. Nataka kuanza kuitazama kama imeanza kufanya kazi. What? Ni hivyo, mle ndani kuna saa nataka kuona kama imeanza kufanya kazi. Genesis, au umechanganyikiwa? No, niko na akili yangu kabisa. Kuna saa mle ndani. Kama nikiona nafanya kazi basi nitakwambia kitu. Kitu gani? Nipe ufunguo niingie nikaone. Hauhitaji kuwa mgumu namna hiyo. Okay, subiri basi nitakuongoza kuingia kwenye kile chumba. Mona aliingia ndani ya chumba chake na kwenda lilipo sanduku maalum la kutunzia vitu vyake vya muhimu. Alipiga goti na kuingiza namba 29 zilizoweza kufungua sanduku hilo. Alichukua kadi yenye rangi ya dhahabu akafunga sanduku hilo kisha alitoka ndani ya chumba chake. Waliongozana na Genesis kwenda sehemu kulipokuwa na ngazi zilizokuwa zinaelekea chini zaidi. Walishuka hizo ngazi 12 kwa umakini mkubwa sana huku kila mmoja akiwa kimya. Walifikia lango. Mona pekee ndiye ambaye alikuwa anazijua nywila za kuweza kuingiza huko chini. Milango yote ya kuingia huko chini yeye pekee ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kufungua na kuingia. Ilifanyika hivyo kwa ajili tu ya usalama wa eneo hilo ambalo lilikuwa na siri kubwa sana na hazina ya kundi hilo imara sana. Kwenye korido pana walipita kati kati huku taa zikiwaka. Kila walipokuwa wanapiga hatua kwenda mbele, walipita vyumba sita ambavyo milango ilitazamana. Walifika kwenye chumba chenyewe. Mona aliweka kadi hiyo yenye rangi ya dhahabu, akamulika jicho lake kisha akaweka alama ya vidole vya mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa umebakia. Mkono wake wa kulia ulikuwa ni chuma na ulikuwa umeunganishwa moja kwa moja kwenye mfumo wake wa fahamu. Genesis aliweka kadi yake pia, akamulika macho yake mawili kulia na kushoto, akaweka viganja vyake vyote viwili eneo la kuweka nywila ili kuweza kujifungua mlango huo likafunguka. Mona alifungua namba 39. Yaani hata kama mtu una kichwa namna gani, kuzinasa namba hizo ilikuwa ni ngumu sana. Zilikuwa nyingi na zilizochanganyikana mno. Mona alikuwa nazo kichwa namba za kufungua kila mlango wa chumba ambacho kilikuwa kipo chini ya usimamizi wake. Waliingia ndani ya chumba hicho. Palikuwa mlango mwingine ambao Mona alimulika kadi yake na jicho lake kisha mlango ukafunguka. Walifika ndani ya chumba hicho na kila kitu kilikuwa kipo kwenye mpangilio wake. Palikuwa sanduku la kuhifadhi vitu vya muhimu na binafsi. Sanduku lilifunguliwa na kiasi kidogo cha damu. Genesis alifahamu vyema. Damu iliyotumika kufungua sanduku ni ya mwenye sanduku lake au watoto wake.
Ndani ile sanduku ipo hiyo saa. Nitafungua ili kuweza kuitoa nione kama imeanza kufanya kazi. Genesis aliongea kichoma na sindano ambayo ilikuwa iko pembeni ya sanduku hilo. Hizi habari za saa kufanya kazi ilikuwa ni mpya kabisa kwenye masikio ya Mona. Aliishi na maisha Peter Mazinge kama baba yake mzazi George Peter Mazinge alimueleza mambo mengi sana Mona. Lakini hakuwa kabisa kumueleza kuhusu hiyo saa. Sanduku lilichukua dakika 2 kufunguka. Genesis alipiga goti na kutaka kuitoa saa hiyo, lakini moyo wake ulitua kwenye eneo tupu. Eneo ilipokuwa saa hiyo lilikuwa liko tupu. Genesis aligeuka haraka sana kumtazama Mona. Kuna mtu ameichukua hiyo saa, na mtu huyo lazima atakuwa anaijua siri iliyopo ndani ya ile saa. Genesis aliongea kwa anakimbilia lilipokuwa lipo sanduku jingine. Haraka sana aliingiza namba likafunguka. Alitoa laptop ndani ya sanduku lake na kuifungua haraka sana. Mona bado alikuwa haelewi ni namna gani mtu huyo ameweza kuingia ndani ya chumba hicho na kuweza kuiba hiyo saa. Ilikuwa sio rahisi kwa mtu mwingine kuweza kuingia ndani ya chumba hicho. Kuingia tu huko chini ilikuwa sio kazi rahisi. Sio rahisi mtu kuingia huko chini na kuchukua hiyo saa. Itakuwa mwenye nayo njoo muone huyo hapa. Mona alikuwa anataka kupinga, lakini kuna mtu ambaye alionekanika kwenye kamera za ulinzi za huko chini. Japo alijiziba kwa kuvaa maski usoni mwake, lakini alipata kutambulika sura, kwani ilikuwa ni kazi ndogo sana kwenye mikono ya Genesis. Alimtoa maski huyo usoni mwake, waliweza kumtambua kwamba ni kiongozi wa Druids Bwana Alberto Gonzalez maarufu kwa jina la Gonza. Video hiyo ilimuonyesha namna alivyokuwa anaingiza alama za vidole ambazo zilichukuliwa kwenye karatasi maalum. Gonza alionekanika kuwa mtaalamu, kwani ilipofika wakati wa kumulika jicho aliingiza namba kwenye mashine hiyo na mashine hiyo ikafunguka kiwepesi sana. Namba 39 alikuwa nazo kwenye simu yake. Aliingiza namba hizo akazama ndani. Baada ya kupenya kwenye milango yote miwili, aliweza kwenda kuifungua lile sanduku kwa kutumia damu ambayo alikuwa amebeba kwenye chupa maalum. Gonza alikamilisha hayo bila kikwazo chochote kile. Sanduku lilipokuwa limefunguka alichukua saa hiyo na kuondoka nayo. Gonza aliiba moja kati ya kitu chenye thamani kubwa sana ndani ya Black House. Je, hiyo ina umuhimu gani na kwa nini Genesis anataka sana kujua kama imeanza kufanya kazi? Je, hii ndio sababu Gonza amewapeleka TXO na wengine wote kwenye ile korongo na kuambiwa jitupe kule chini? Kwa nini anayafanya ya Gonza? Basi endelea kubaki na mimi, nitakujuza ndani ya sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nihukumiwe Tena. Tunaendelea. Saa ambayo ilikanika kuchukuliwa na Alberto Gonzalez, yani Gonza, haikuwa saa ya kawaida. Ilikuwa saa maalum kwa ajili ya maisha ya mwananchi Peter Mazinge. Ni saa ambayo ilikuwa imepewa na kiongozi wa zamani wa kundi la True Color pamoja na eneo lote la pale. Ile saa ni saa ya nguvu za babangu. Kuna nguvu anazo. Akianza kuzitumia basi na ile saa pia inaanza kufanya kazi. Kwa inavyotakiwa, mtu akiwa nayo akaona kwamba imeanza kufanya kazi, basi anatakiwa kuweza kuzitoa betri kila usiku unapokuwa unaingia. Kama itakuwa hivyo, basi muda wake wa kuishi hapa duniani unakuwa unapungua kwa kasi sana, kama mshahara wa sekunde unavyokuwa unaenda. Dakika na mambo tezo mahusiano na Gonza, na kumbe Gonza alikuwa anatusaliti namna hii hapa. Na inawezekana kwenye hili akawa hayupo peke yake. Kuvipata vitu vyote hivi na kuweza kuingia mpaka huko chini, ni wazi kabisa kwamba ulikuwa ni mpango wa watu wengi kidogo. Hii yote inaletwa na tamaa za mali. Na hisi kabisa Druids walizani kwamba mzee amekufa, hivyo wakaona nafasi yao kuweza kuondoka na fungu kubwa hip hop kama mzee hatorudi. Kama hivi basi watakuwa wamekosea sana, kwa sababu Black House ni nyumbani kwao na baba ni mtu ambaye amewasaidia sana kwenye matatizo dhidi ya serikali za nchi zao. Hili wanataka kulifanya mimi naona sio jema kabisa. Ni kawaida wanadamu kuwa namna hii. Rahisi sana rafiki yako kuwa adui yako kuliko mtu baki. Tunafanya nini sasa? Hii ibaki kuwa siri yetu wawili. Usimwambie mtu yote yule. Sawa, lakini kwa nini umeitafuta sana kipindi hiki? Kwa sababu dalili kwamba baba ameanza kuzitumia zile nguvu. Serious? Yes. Alinipa dalili ambazo nikiziona basi nijue kabisa kwamba ameanza kutumia hizo nguvu. Na kama yuko mbali na saa yake basi nimsaidie kuweza kuitoa betri wakati ambao kinakuja kuitembelea dunia. Da, mtihani mkubwa sana. Ndio. Ndio tumeambiwa wanadamu mitihani kama hii hapa. Si ndio viumbe imara zaidi. Hata baada ya maumivu makali kiasi gani, bado mwanadamu anaweza kuendelea kutabasamu. Hivyo haya ni ya kwetu, wacha tuyaishi. Tutaka kwenda sasa hivi, mimi na Carlos pamoja na yule bwana mdogo Sykes pale. Tutaondoka usiku hapa kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wenzetu waliotangulia kule. Vipi kuhusu saa? Nimekuambia hiyo ni siri na inatakiwa kubaki tu kwa watu wawili pekee, yani mimi na wewe. Sawa. Genesis na Mona walifunga kila kitu na kutoka huko chini. Kile walichokipata na ukiona huko chini kilibaki kuwa ni siri yao tu. Kwenye nywila za kufunga na kufungua kila sehemu, Mona aliongeza namba 3 mbele. Alifanya hivyo ili kama kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuingia huko chini basi aweze kumkamata tu pale king'ola kitakapokuwa kimepigwa baada ya mtu kukosea namba hizo. Genesis aliwapa taarifa Carlos na Sykes kwamba walikuwa na safari ya kwenda huko kwenye kambi ya Batu. Zilikuwa ni taarifa za kushtusha sana, hasa kwa Sykes ambaye hakuhitaji kabisa kufika huko. Nataka kwenda na wewe kwa sababu nataka unionyeshe huyo Punjabi ambaye anadai kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpiga kwenye pambano dhidi yake. Genesis alimwambia Sykes huku akiwa anamtupia kilinda risasi ambacho alitaka kukivaa sehemu ya juu ya mwili wake kisha ndipo avae nguo nyingine kwa juu. Macho ya Sykes yalikuwa hapo kwenye mwili wa Genesis. Mwili ulionekana kuwa na sehemu nyingi sana zilizokuwa zimechomelewa. Mbona upo hivyo? Sio swala la kuniuliza hilo. Wewe tuondoke haraka sana hapa. Da, hatari. Kweli nguo zileta kusitiriwa na damu aise. Sasa hapo ungelikuwa unatembea kifua wazi, si kila mtu angelikuwa na kushangaa. Wanashangaa namna jinsi ambavyo nilivyoungwa. Ndio, nashangaza sana. Mtu anakuwa namna hiyo kama vile toroli la chuma bana. Hapa umeungwa, hapa umeungwa, hadi sijui hata mwili wako ukoje yani. Sawa, haraka tuondoke. Hatuna muda wa kupoteza zaidi hapa. Karusa alikuwa kimya tu muda wote na wa kujiandaa. Alipanga silaha zake vyema kwenye begi lake taratibu, na Genesis hakutaka hata kuongea chochote kile na mtu huyo. Alijua tu kifo cha Zureia jamaa alikuwa bado ana mawazo sana na ya kuondokewa na mtu huyo wa karibu zaidi. Walimaliza kujiandaa na kila kitu kilikuwa kipo tayari. Walitoka wakiwa kamili. Safari tunaianza leo. Sitarajii kuweza kuona mnapoteza mawasiliano na sisi kama ambavyo ilivyotokea kwa Gonza pamoja na wenzake waliotangulia. Genesis akamwambia Dark Dante ambaye alitabasamu wakati ambao alikuwa anafunga kifaa cha mawasiliano vizuri. Dark Dante alipiga saluti mbele ya watu hao na kuwatakia safari njema na wawe na bahati kwenye safari yao hiyo. Genesis alitoka akiongozana na watu wake wawili. Safari ya Batu kwenda huko kumkomboa baba yake ilianza kwa upande wake. Basi ndani ya ikulu ya nchi ya Tanzania, Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya alikuwa anamsubiri Jenerali Theobald Kigo. Saa ya mkononi ilimuonesha kwamba ilikuwa ni saa 2:30 usiku, hivyo ilibaki nusu saa pekee kuweza kufika muda ambao mtu huyo alikuwa njiani kufika angeweza kuwasili ikulu hapo. Saa 3 kasoro dakika 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Jenerali Theobald Kigo ambaye ni kamanda wa kikosi cha MI0 alifika kwenye ikulu ya nchi hiyo kwa ajili ya kuonana na rais. Alishuka kwenye gari na kukaguliwa na walinzi wa eneo hilo. Kisha katibu wa waziri mkuu alimuongoza kuingia ndani. Alipofika mahali alimuonesha kuwa ataingia kwenye lango lililokuwa liko mbele yake. Ye katibu leo aliambiwa kwamba aishie hapo. Jenerali Theo alitembea kwa ukakamavu mkubwa, ukichana akiwa anawaza sana ni kitu gani ambacho kiongozi alikuwa amemwitia hapo. Alipofika kwenye lango hilo, alisukuma mlango taratibu na kufanikiwa kuweza kuingia ndani. Alimkuta waziri mkuu Bwana Edward Ngoya akiwa pekee kwenye chumba hicho kinachotumiwa na rais wakati wa mikutano na baraza lake la mawaziri. Bwana Edward Ngoya alimuonesha kamanda huyo eneo la kukaa na jenerali huyo alivuta kiti na kaketi. Habari za siku nyingi. Waziri Bwana Edward Ngoya, waziri mkuu, alimsalimia kamanda huyo ambaye hakumpigia hata saluti alipokuwa ameingia ndani ya chumba hicho. Salama, zimekuwa ni siku nyingi sana tujaonana. Ni kweli mara mwisho tulikutana ulipokuwa umenishauri niachane kabisa na mpango wa kumuoa yule mwandishi kwa sababu ulikuwa mpango ambao hauna afya katika harakati zangu za kuelekea urais. Nashukuru sana kwa ushauri mzuri sana zaidi ambao uliwahi kunipatia. Hiyo ndio kazi yetu watu kama sisi. Hutaki kuweza kufanya jambo ambalo litaweza kukupoteza kiongozi. Sisi tunatakiwa kuweza kukuonesha njia. Kwa sababu unavyokuwa huko juu huku chini ni mbali sana. Huwezi kabisa kuona chochote kile. Ni kweli kabisa, na ndio maana na leo pia nimekuita hapa tena. Nina jambo ambalo nataka unishauri pia. Naam, nimekuja kiongozi wangu na nipo hapa tayari kusikiliza. Siku kadhaa nyuma nilienda Palina Dr. Mago. Nikiwa kule niliweza kujifunza mambo mengi sana nje ya madaraka ya uongozi. Kule nilikutana binadamu mwenye furaha na kicheko cha kweli na sio kama hiki cha kwetu sisi. Tunacheka usoni lakini mioyoni tuna mzigo mzito sana. Nataka kufanya Tanzania yote kuwa kama pale. Nataka kuwafanya watu wa Tanzania wafurahie maisha kama wanafurahia watu wa ndani ya Paris.
Waziri mkuu aliongea mpaka hapo, kisha akaweka nukta kidogo na kumtazama mtu huyo usoni mwake. Jenerali Teo alikuwa ameshaanza kutabasamu na moja kwa moja waziri mkuu alijua jambo hilo ni jambo ambalo lilimfurahisha sana kamanda huyo. Ili kuweza kufanikisha jambo hilo, nyuma ya kiti changu cha urais anatakiwa kukaa George Peter Mazinge. Mtu ambaye ameweza kufanya vile kwa watu wa eneo lake, akikaa nyuma ya kiti changu kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Nataka kuongea na serikali ya Tanzania nisaidie kumtoa George Peter Mazinge ndani ya kambi ya Batu. Nipo tayari kuwalipa hata kiasi cha pesa ambacho kitawasaidia kufanya jambo fulani hivi la maana, ili tu anipatie mtu huyo mwenye maarifa makubwa sana. Hilo ndio jambo ambalo umenitia hapa. Yes, nilo nataka unishauri kwenye jambo hilo moja tu. Je, nitumie wanajeshi kwenda huko Batu au nitoe pesa serikali ya Tanzania inisaidie kuweza kumpata mtu wangu wa muhimu? Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya aliongea na kusubiri jibu kutoka Bwana Jenerali Theobald Kigo ambaye alikuwa mara tatu kuweka koo lake sawa. Kwa upande wangu sikushauri ufanye chochote kile kati ya hivyo viwili. Kwa nini? Kwa sababu zama za Peter Mazinge zimeshapitwa na wakati. Sijakuelewa. Zama za mwandishi zimeshapitwa na wakati. Kitendo cha kumuhusisha na ugaidi uliotaka kufanywa na watoto wake kuliumbisha sana kupewa kupendwa na watu. Pale alipoteza watu wengi sana ambao walikuwa wanamwamini huko nyuma. Kutoonekana kwa miezi mitatu sasa hivi kumezeka kabisa nyota yake. Hivi sasa hana kitu ambacho atakupa kikakusaidia kwenye kazi yako tu ya urais. Simuhitaji kwa ajili ya kampeni, nataka nisaidie kuongoza nchi. George Peter Mazinge hana hicho kitu kwa sasa. Kama unamtaka mtu mwenye hicho kitu, unatakiwa ongea na mimi nikuletee. George ni mjanja mjanja tu ambaye mbio zake zitafika ukingoni ndani ya siku sio nyingi. Kuna mtu yupo nyuma ya mambo mengi sana ambayo anayafanya mwandishi huyu. Ni binti mdogo tu ambaye ukimpata unaweza kusaidia sana. Unaweza ukawa madarakani hata zaidi ya miaka 40. Jenerali Teo alionekanika kuwa tofauti sana siku ya leo. Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya alitarajia mtu huyo atakuwa yupo bega kwa bega na mwandishi George Peter Mazinge, lakini leo alimuonesha kitu cha tofauti sana. Siku zote nafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye ni kitu kimoja George Peter. Leo hii mbona unanionyesha kwamba unaonyesha kitu cha tofauti? Mimi siwezi kuwa kitu kimoja na George Peter. Hiyo haitakuja kutokea kwenye maisha yangu. Na ndio maana panya yule mwenye akili nyingi sana hajawahi kabisa kunipa nafasi kwenye maisha yake. Alikuwa anajua tu kwamba siwezi kuwa kiongozi wa MIO na nikawa kitu kimoja na yeye. Nipo ndani ya MIO kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Tumekuwa tukitafuta Black House kwa zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Tumepoteza milioni ya pesa pamoja na uhai wa makomando wetu kwa kutosha. George Peter Mazinge akiwa amejificha nyuma ya kivuli cha kujiita Macmillan Connect, ameua makomando wetu wa kutosha tu. Na ndio maana nakwambia kabisa kwa sasa hivi huna haja ya kuweza kumkumbatia. George kama hatofia huko Batu, basi siku atakayokuwa amefika hapa nchini tutampokea sisi na kumpa mateso yatakayotosha kutuonyesha ni wapi iliko Black House. Tukimkamata pamoja na hao wadudu wake ambao wamekuwa wakimdukulia mambo na kujifanya kwamba ajione ni Mungu mtu. Da, hili sikutarajia kabisa eti. Kwa nini kutarajia? Jeshi lilishanyosha mikono kwenye kuipata Black House, lakini mimi sijawahi kabisa kukata tamaa juu ya jambo hilo. Ni jambo ambalo linatakiwa kuweza kutimia kabla sijafa. Tukishapata Black House, George atapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Utajiri wake wote unatakiwa uweze kufishwa na kisha gereza litakalokuwa limemfaa ni gereza la Ngonga pekee. Leo umejua kunishangaza. Sasa ni nani huyo ambaye mimi natakiwa kuweza kumpata? Usiwe na wasiwasi. Hilo niachie mimi. Kila kitu kikisha kaa sawa basi nitakueleza huyo mtu. Haya niliyokuambia leo ni siri yako, tusimwambie mtu mwingine yoyote yule. Jenerali Teo bado leo aliamua kuonesha ngozi yake halisi. Hakuwa upande wa George Mazinge, na alichokuwa anataka ukaribu na mtu huyo ni kwenye harakati zake tu za kuendelea kuiwinda Black House. Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoya alishiwa nguvu. Maneno ya Jenerali Theobald yalionekana kujaa kiasi ndani ya moyo wake, na hilo likawa limempa mashaka sana. Roho yake haikulizika. Alikuwa anataka kumpata mtu mwingine ambaye angeamini kwamba anaweza kumpa ushauri mzuri zaidi yake. Baada ya Jenerali Teo kuondoka, simu ya kiongozi ilitoka mfukoni ikija mkononi mwake na kwenda sikioni kwake.
Alimpigia Profesa Musa ili kuona kama anaweza kupata ushauri mzuri zaidi baada tu ya kukosa alichokuwa akitaka kusikia kwa Jenerali Teo. Saa 8 usiku ndani ya Black House, Mona alikuwa bado hajalala. Bado alikuwa anaendelea kutazama video ile ambayo ilikuwa imemuonyesha Gonza akiingia kule chini kwenye vyumba vya siri. Akili yake ilikuwa imekataa kabisa kuamini kama mtu huyo anaweza kuwa Gonza. Ana kumbukumbu zake zilizokuwa ziko sahihi kabisa zilimkumbusha kwamba wakati ambao mambo yalikuwa ni magumu kwa TXU na Kanali Beka walipokuwa wakishambuliana na wale watu, ni Gonza alitupa vifaa chini na kuzama ndani ya jengo lile kwenda kutoa msaada. Ni Gonza ambaye alikuwa ni wa kwanza kusema kwamba ataenda na TXU kwenye uwanja wa vita kumkomboa Macmillan Connect. Akili ya Mona ilikataa kabisa kuamini kwamba mtu huyu alikuwa ni Gonza. Aliamini kwamba kuna namna ambayo ilikuwa imejificha hapo. Baada ya kuwatumia picha wataalamu kadhaa kuzigundua sura bandia, majibu yaliyokuja yalimshangaza sana Mona. Sura halisi ya mtu yule ilionekanika baada ya wataalamu kugundua kwamba alikuwa amevaa tu sura bandia ya Gonza. Mtu yule alikuwa ni nani? Basi shikilia hapo msikilizaji, ni sehemu ya 4. Tulia hapo hapo. Alafu katika sehemu ya 5 tutakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kujuta kwamba mtu yule alitumia sura ya Gonza ni nani. Kazi kutaka kugombanisha tu watu. Sehemu ya 5 ipo S Mix Up, na unavyokuwa unalipia basi hauna haja ya kulipia sehemu zilizopita. Lipia kuanzia sehemu ya 5 mpaka sehemu ya mwisho ya simulizi na msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu itayo NIHUKUMIWE Tena. Mimi director Wen, mtunzi ni George Daktari SR, sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya 5 msimu wa 4 ambayo pia tayari iko pale ndani ya SMX App. Tukutane katika sehemu ijayo.